Kinywa changu
Na mawazo ya moyo
yapate
kibali mbele zako,
E Mungu, E Mungu, E Mungu, uniinue, ujue wangu.
E Cheza strings za wimbo wa shusha. E Mungu,
Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo yapate kibali mbele zako, E Mungu, E Mungu. Maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo yapate kibali mbele zako, E Mungu, E Mungu. Maana hamna neno limini mwangu usilojua kabisa Bwana, umenizingira nyuma na mbele, ukaniwekea mkono wako. Maarifa haya ni ya ajabu, yanishinda mimi, hayadirikiki, siwezi kuyafikia, hayadirikiki, siwezi kuyafikia. Maana hamna neno limini mwangu usilojua kabisa Bwana, umenizingira nyuma na mbele, ukaniwekea mkono wako.
Wastahili.
Maarifa haya ni ya ajabu, yanishinda mimi, hayadirikiki, siwezi kuyafikia, hayadirikiki, siwezi kuyafikia, hayadirikiki, siwezi kuyafikia,
Wastahili Yesu.
Hayadirikiki, siwezi kuyafikia.
Wastahili Adonai.
Maana hamna neno limini mwangu usilojua kabisa Bwana, umenizingira nyuma na mbele, ukaniwekea mkono wako. Maarifa haya ni ya ajabu, yanishinda mimi, hayadirikiki, siwezi kuyafikia, hayadirikiki, siwezi kuyafikia. E Mungu, unichunguze, ujue moyo wangu. E Mungu, maneno ya kinywa changu na mawazo ya moyo.
Lakini Bwana mtukuze mwanao Yesu aliye bora zaidi ya malaika wote. Mimi Mungu mwenye enzi ni chombo mikononi mwako, chombo kimejipeana. Mtakatifu uliye mbinguni, ninakuheshimu, haulinganishwi na chochote. Jehova, pokea heshima mbinguni, pokea utukufu. Usinitukuze mimi, si chochote, ni kama mdudu mbele zako. Mfalme, wewe ufae, unastahili utukufu na heshima. Nifanye madhabahu ukamtukuze mwana wa Mungu aliye bora, Yesu aliye bora zaidi ya makerubi, zaidi ya maserafi. Mbingu zimuheshimishe Kristo Yesu. Unastahili mwana kondoo wa Mungu uliyechinjwa ukamwaga damu kwa ajili ya mataifa, uliyemnunulia Mungu makabila, makabila kwa makabila, maelfu, mataifa kwa mataifa, kwa damu yako takatifu. Hakuna kufananishwa na wewe. Mpole kuliko kondoo, mpole zaidi ya ua. Ulipigwa haukutoa sauti, ulitukanwa haukutoa majibu. Pokea heshima Yesu. Ukanyenyekea mpaka mauti, lakini Bwana akakukirimia jina lipitalo majina yote, kwamba kwa jina lako kila goti litapigwa na kwa jina lako kila ulimi utakiri ya kwamba Kristo Yesu ni Bwana. Pokea heshima mbinguni, mwana kondoo wa pekee. Umetukuka Yesu, umetukuka. Rafiki yangu, kipenzi cha moyo wangu, pokea heshima Yesu, rafiki yangu Adonai. Uzima wangu, tabasamu langu, furaha yangu na nguvu zangu ni wewe. Hekima yangu ni wewe, uzima wangu ni wewe, rafiki yangu ni wewe. Pokea utukufu, pokea heshima sasa na hata milele. Amen. Naomba tuwakubali praise and worship kwa makofi katika jina la Yesu, na pia tukubali bodisti kwa makofi katika jina la Bwana. Karibu Emma. Emma. Karibu. Na pia naomba tumkubali Mama Pastor Agnes
Let us appreciate our mom, Pastor Agnes,
kwa hicho kipindi katika jina la Bwana majeshi,
for that session in the name of the Lord, by the blood of the Lamb.
kwa damu ya mwana kondoo. Na pia naomba tuwakubali media team kwa makofi kwa kazi nzuri katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
And also let us appreciate the media team with a hand of applause for the good work in the name of Jesus. In the name of Jesus.
Na zaidi ya yote nishukuru Mungu kwa neema ya wokovu.
And above all, let me bless the Lord because of the grace of salvation.
Kama si wokovu nisingelikuwa hapa leo.
If it was not for salvation, I'll not be here today.
Mimi si bora kuliko wengine,
I am not more good than any other people, but it has enabled the hands of the Lord.
lakini imegharimu mkono wa Mungu. Ninampa Bwana utukufu kwa sababu ya wokovu.
I give the Lord the glory because of salvation.
Na pia ninashukuru kwa kanisa la mtandao.
And also I bless the Lord because of the online church.
Asante kwa wale mnatuangalia kwa Facebook na YouTube.
Thank you to the people watching us through our Facebook page and our YouTube channel.
Mungu akubariki sana na Mungu akutende mema.
May the Lord bless you so much. And may the Lord do you good.
Mungu akubariki sana kwa kushiriki ibada hizi.
May the Lord bless you so much for you to connect with us in these services.
Asante kwa sababu ya kukubali
Thank you because of allowing yourself so that the Lord will use you so that you may become a blessing through sharing the service and also sending your needs
ili Mungu akutumie ufanyike baraka kupitia kushare ibada na pia kutumana mahitaji na pia kwa yale Mungu ametenda kwako.
and also to whatever the Lord has done unto you.
Asante kwa wote mna
Thank you to everyone who is watching us,
kokote uliko, taifa Kenya na nje ya mataifa mengine, popote pale mnapotutazama, Mungu akubariki sana katika jina la Yesu aliye hai.
wherever you are in Kenya, in other nations, wherever you are and you're watching us, may the Lord bless you so much. In the name of Jesus who lives.
Amen. Naomba tulikubali kanisa la mtandao.
Amen. Let us appreciate the online church.
Naomba leo sauti siwe chini media, kwa sababu tukiwa nyumbani wakati tuna watch unapiga 70 kwa TV. At least ndio unaweza online. Alafu pia keyboard inakuwaga online, unakuta ukipiga mpaka 100 ndio unaisikiza vizuri kwa TV. Hata juzi nilikuwa nasikiza tukiwa na huyu bwana, nilimwambia leo nataka tusikize sote. Yeah. Tunashukuru Mungu wa mbinguni,
We bless the Lord of heavens.
na nishukuru kwa wale tumefika kanisani tayari.
Let me thank the Lord because of the people in church already.
Mungu akubariki sana.
May the Lord bless you so much.
Naomba ujikubali kwa makofi.
Kindly appreciate yourself with the hands of applause.
Asante. Naomba tuketi wale tumo kanisani.
Thank you. May we please be seated for the people in the church.
Naomba tuketi wale tumo kanisani.
Kindly, may we please be seated.
Volume kidogo. Wale tumo kanisani,
To the people in the church,
naomba Mungu akubariki sana katika jina la Yesu aliye hai.
may the Lord bless you so much. In the mighty name of Jesus Christ who lives.
Asante. Leo nataka nijibu maswali ya watu
Today I want to answer people's question
kupitia kwa neno la Mungu.
through the word of the Lord.
Kuna watu wameniuliza, mtumishi wa Mungu,
There are people who have asked me questions, servant of God, you taught about prayers.
ulifundisha kuhusu maombi, mimi bado kuna kitu sijaelewa.
There's something that I've not gotten it.
Ningependa nielewe utaratibu wa maombi.
I would love to understand the traditions of prayer.
Sasa niko kwenye ujumbe unasema siri ya maombi.
I'm in the message that says the secret of prayers.
Siri ya maombi.
The secret of prayer.
Siri ya maombi.
The secret of prayers.
Kuna watu wameniuliza, ningependa kujua utaratibu wa maombi.
There are people who have asked me questions. I would love to know how it is done.
Sasa naomba unisikize kwa makini ukiwa nyumbani na ukiwa na Biblia yako, ukiwa na kitabu chako cha kuandika mafundisho, ukiwa na kalamu yako.
Now listen to me keenly when you're at home, when you're having your Bible, having your notebook that you write on the notes, with your pen with you.
Amen.
Amen.
Maombi ni nini?
What is prayer?
Wewe uliyeniuliza unanifanya nirudie vitu fulani.
To anyone who asked me, you're making me to repeat some things that I spoke about.
Maombi ni mawasiliano
Prayer is a communication between you and the Lord.
kati yako wewe na Mungu. Vile unawasiliana na mtoto wako kwa nyumba,
The way you communicate with your child at home,
unawasiliana na mtu kupitia simu,
the way you communicate with somebody through your phone, you are explaining yourself to them.
unajieleza kwako, unajieleza kwake, naye anajieleza kwako.
You are explaining yourself to them, and they are explaining themselves to you.
Maombi.
That is prayer.
Maombi ni mawasiliano.
Prayer is communication.
Maombi ni mazungumzo.
Prayer is it is a communication.
Mazungumzo. Mazungumzo.
It is a dialogue.
Maombi.
Prayers.
Na pia
And also,
kwa wale ambao mliniuliza swali,
to the people who asked me that question,
nataka kusema ya kwamba hakuna njia nyingine
I want to say that there is no any other way that you can get the things of the Lord without prayers.
unaweza pata vitu vya Mungu bila kupitia maombi. Hakuna chochote utapata kwa Mungu bila kutumia maombi.
There is nothing that you can get to the Lord without using prayers in the name of Jesus.
Katika jina la Bwana. Maombi ni ya yote yule.
Prayers is for anyone else.
Yule hajaokoka anaomba, mwenye ameokoka anaomba.
To anyone who is not saved, they pray. To anyone who is saved, they are praying.
Utofauti ni kwamba yule mwenye hajaokoka anaomba kwa miungu, anaomba kwa shetani.
The difference is that to the person that is not saved, they pray to their gods. They pray to the Satan.
Wewe uliokoka unaomba Mungu, unamuomba Yesu, unaomba Roho Mtakatifu.
But to anyone who is saved, you pray to our God. You pray to Jesus Christ. You pray to the Holy Spirit.
Wazazi watoto wao wanaomba vitu,
The parents, their children pray for things.
ama mtoto anaomba kitu, anaomba baba yake, nipee kalamu, nimetumwa, nipee school fees, nipee funguo za gari, nipee funguo za pikipiki, nipee pocket money, nipatie kitu fulani.
Or maybe your child asks for something. They ask to their father, just give me a pen. I've been sent, give me the school fees. Give me the keys to the car. Give me the keys to the motorbike. Give me the pocket money. Give me a certain thing.
Mtoto anaomba.
A child asks.
Na sisi tuna vitu tunahitaji kwa Mungu.
And to us, we have things that we need from the Lord.
Okay.
Okay?
Lakini kabla hujafikia hapo, ninarudia kwa sababu ya wale mmeniuliza maswali.
But before you get there, I am repeating because of the people that have asked me questions.
Kabla hujaanza kumwambia Mungu unataka hiki, unataka kile, wakati unataka kuingia kwa maombi lazima uwe na lengo.
Before you starting telling the Lord that you want this, you want that, anytime you want to get to prayer, you have to have a certain thing.
Huwezi ingia kwenye maombi bila malengo.
You cannot get to prayers without any purpose.
Lazima uwe na malengo.
You have to have the purpose.
Ndio maana huwezi enda safari bila malengo, utaitwa zurura.
That's why you cannot travel without any purpose. You will just be going to hover around.
Zurura hana malengo.
You will be hovering around.
Sema amina.
Shout amen.
Kwa hivyo lazima uwe na malengo.
So you have to have the purpose.
Kwa nini unaomba?
Why are you praying?
Na napenda ufahamu ya kwamba kuomba na kufunga ni vitu viwili tofauti.
And I want to know you to understand this. Praying and fasting, these are two different things.
Uelewe, kufunga ni kujinyima.
Just understand. Fasting, it is denying yourself things.
Unajinyima mambo fulani, unaunyima mwili wako mambo fulani, unautesa mwili, unautiisha mwili kupitia kufunga, ili Mungu akusikie, ili upate nguvu ya kiroho ya kushinda ulimwengu.
You denying yourself certain things. You're denying your body certain things. You are making your body suffer. You are denying yourself through fasting so that the Lord will hear you, so that you may get spiritual strength to overcome the world.
Kwa hivyo siongee kuhusu kufunga leo, nazungumza kuhusu mambo kwa sababu wale ambao mliniuliza.
So I'm not speaking about fasting. To the people that asked me questions, shout amen.
Sema amina. Kwa hivyo kufunga na kuomba ni vitu viwili tofauti.
So fasting and praying is a different thing.
Hiyo naomba uelewe sana.
I want you to understand that.
Uelewe kabisa hilo.
I want to understand that you can pray without fasting,
Unaweza omba bila kufunga, lakini huwezi funga bila kuomba.
but you cannot fast without praying.
Ni sawa na kusema unaweza jazwa Roho Mtakatifu bila ubatizo wa maji mengi, lakini hauwezi jazwa Roho Mtakatifu kabla hujaokoka.
It is just the same way to say you can be filled with the Holy Spirit without the baptism of the many waters. But you cannot be filled with the Holy Spirit without you being saved.
Unaweza jaa Roho Mungu kabla hujabatizwa kwa maji mengi, na unaweza jaza Roho Mtakatifu ukiwa pia umebatizwa, lakini hauwezi jaza Roho Mtakatifu ukiwa hujaokoka.
You can be filled with the Holy Spirit before you being baptized with the many waters. But you can be filled with the Holy Spirit if you are baptized. But you cannot be filled with the Holy Spirit if you're not saved.
Lazima uokoke kwanza.
You have to be saved first.
Ndio maana tunaona kitabu cha Matendo Mitume mlango wa 10,
That's why we see in the book of Acts, Acts chapter 10,
Petero anahubiri kwa Kornelio, kwa nyumba Kornelio.
Peter is preaching to the Cornelius, in the house of Cornelius.
Watu wanajawa Roho wa Mungu na hawajabatizwa.
People are being filled with the Holy Spirit and they are not baptized.
Ikaleta shida kwa mitume, maana waliamini hakuna mtu anaweza akajawa Roho wa Mungu kama hajabatizwa kwa maji mengi.
It brought a problem to the apostles because they were told there is no one can be filled with the Holy Spirit if they have not been baptized with the many water, because they copied it from Jesus.
Maana waliiga kutoka kwa Yesu. Yesu alijawa Roho wakati amebatizwa.
Jesus was filled with the Spirit when he was baptized.
Kabla hajabatizwa Roho hakushuka.
Before he was baptized, the Spirit did not come down.
Lakini kwenye kitabu cha Matendo Mitume tunamuona Mungu anakuja na mbinu tofauti.
But in the book of Acts of the Apostles, we are seeing the Lord coming with a different way.
Anamuonya Petero mapema, anamletea chakula cha wanyama aina tofauti, anamwambia kula.
He is warning Peter earlier. He is bringing food to him, a food of different kind of animals.
Petero akasema siwezi kula vitu kama hivi.
Peter said, I cannot eat this thing.
Mungu akamwambia hapana, usiviite najisi.
The Lord told him, no, do not call it defiled.
Chochote kile Mungu ameumba usiite najisi.
Anything that the Lord has created is not defiled.
Kumbe Mungu alikuwa anamuandaa kwa nyumba Kornelio, atakutana na watu waliookoka na wala hawajaokoka, na wote watajawa Roho Mtakatifu.
But the Lord was preparing in the house of Cornelius. He will meet people who are saved and not, and all of them will be filled with the Holy Spirit.
Sema amina.
Shout amen.
Tunaongea kuhusu maombi. Kwa hivyo kuna kitu nataka kusema hapa ya kwamba, kwa hivyo kabla hujaomba, kabla hujaomba nimesema lazima uwe na lengo.
We are speaking about prayers. There is something I want to say here. So before you have prayed, before you have started praying, you have to have the purpose.
Unaingia kwa maombi kwa sababu ya nini?
Why are you getting into prayers?
Unamuomba Mungu kwa sababu gani?
Why are you praying to the Lord?
Ukishapata malengo, ukishakuwa na lengo, kile kinafuata ni maombi ya shukrani.
If you've gotten the purpose, if you have the purpose, whatever that follows, it is the prayer of thanksgiving.
Unapoingia kwenye maombi, unaanza na kushukuru.
When you get to you'll start thanking the Lord.
Usiingie kwa maombi na kuanza kumwambia Mungu, Baba nipee, Baba nipee, Baba nataka, Baba nataka.
Do not get into prayers and start telling the Lord, can give me this, give me that. Lord, I want this. Lord, I want that.
Hapana, anza na shukurani, anza kumshukuru, anza kumuonyesha Mungu vile alivyo mwema, vile alivyo bora, vile Mungu ni mzuri, vile anastahili, vile anapendeza, vile ni mkuu.
No. Start with thanksgiving. Start by thanking the Lord. Start by showing the Lord how he is good, how he is wonderful, the way our God is good, the way he is worthy, the way he is beautiful, the way he is mighty.
Anza kumshukuru.
Start by thanking the Lord.
Hata kama uliomba zamani hajajibu, mwambie asante, niliomba na hujajibu.
Even if you prayed and he has not answered, just tell the Lord, thank you. I have prayed and you've not answered.
Asante kwa yale nimeona ukijibu.
Thank you for whatever you've answered.
Mwambie asante hata kunipatia akili.
Just tell the Lord for giving me the mind.
Akili ya kujua ya kwamba naweza omba.
The mind to know that I can pray.
Akili ya kujua ya kwamba ninaweza ongea na wewe kwa imani hata kama sikuoni.
The mind to know that I can speak to you by faith, even if I just tell the Lord, thank you for protection.
Mwambie asante kwa ulinzi. Mwambie asante kwa afya.
Just tell the Lord, thank you for the good health.
Hata kama unaumwa, mwambie asante kwa kile napitia.
Even if you're sick, just tell the Lord, thank you for whatever you're going through.
Maana kabla sijakipitia ulijua mapema.
Before you have gone through, you knew it earlier.
Na kwa sababu ya hiyo wanaandalia ushuhuda.
And because of that, they have go looking for the testimony.
Sema amina.
Shout amen.
Sema amina.
Shout amen.
Zaburi 128.
Psalms 128.
128, Zaburi 128, 118, sorry.
Psalms 128. Psalms 118.
118,
The book of Psalms 118,
ule mstari wake wa 28.
verse 28.
Daudi anasema, ndiwe Mungu wangu nami nitakushukuru, ndiwe Mungu wangu nami nitakutukuza. Unamshukuru kwa sababu ni Mungu wako.
You are thanking the Lord because he is your God.
Ni Mungu wako.
Because he is your God.
Kwa maana nyingine ni kwamba wewe ni kazi ya mikono yake.
In another meaning, you are the work of his hand.
Kwa hivyo unamshukuru Bwana maana wewe yeye ni Mungu wako.
So you are thanking the Lord because he is your God.
Kwa wengine sio Mungu, lakini kwako ni Mungu.
To other people, he is not God, but to you, he is God.
Ndio maana Elia akasema, leo itajulikana ni nani ana Mungu wa kweli.
And that's why Elijah said, today it will be known that who has the right God.
Ni nyinyi manabii wa Baali ama ni mimi Elia Mtishbi?
Do the gods of Baal, or maybe it is me, Elijah the Tishbite.
Ikajulikana Elia ndiye ako na Mungu wa kweli kupitia kitendo walichokifanya.
And it was known that Elijah had the true God through the deed that he did.
Kwa hivyo ni Mungu wako.
So it is your God.
Yakobo akasema, ukinipatia chakula, ukinipatia mavazi, ukinipatia ulinzi, nikirudi salama, number 1, utakuwa Mungu wangu.
And Jacob said, when you give me food, when you give me clothes, when you give me protection, when I come back well, the first thing, you will be my God.
Number 2, nitakutolea fungu la 10.
And number two, I will give you my tithe.
Angalia maneno ya Yakobo anasema.
Look at the words that Jacob is saying.
Kwa hivyo hatembei na Mungu wa Abrahamu, hatembei na Mungu wa Isaka.
So he does not walk with the God of Abraham. He does not walk with the God of Isaac. He is connected himself to the God of Isaac.
Amejiunganisha sasa. Huyo Mungu wa Isaka ni Mungu wake.
He is his God.
Huyo Mungu wa Abrahamu ni Mungu wake, kwa sababu alichotenda kwa Abrahamu ametenda kwake.
That God of Abraham, he is his God. Because whatever he did to Abraham, he has done unto him.
Alichotenda kwa Isaka ametenda kwake.
Whatever he did to Isaac, he has done unto him.
Akasema, Bwana, nitakutolea, nitakuabudu, utakuwa Mungu wangu.
And he said, Lord, I will worship you.
Kwa hivyo tunamshukuru Mungu kwa sababu Mungu aliyekuokoa sio Mungu wa mwingine.
You will be my God. So we thank the Lord because the Lord that saved us, he is not any other God.
Wokovu ni wa mtu binafsi.
Salvation is very personal.
Wokovu si wa kikundi.
Salvation is not of a God.
Wokovu si wa ushirika.
Salvation is not of a committee.
Kanisa linaweza kuwa na washirika, lakini tunapoongea habari ya wokovu, wokovu ni wa mtu binafsi.
The church can have members. But when we are speaking about salvation, salvation is very personal.
Tunapoongea habari ya uzima wa milele, uzima wa milele ni wa mtu binafsi, si wa ukoo.
When we are speaking about the life of eternal, life of eternal is personal. It is not of the family.
Hapana, hapana.
No, no.
Ndio maana Joshua akasema, amueni leo, amua leo, ni Mungu mtamwabudu ama ni miungu ya baba zenu.
That's why Joshua said, just decide today, it is the Lord that you're going to serve, or is the gods of your forefathers.
Lakini nataka mjue ya kwamba mimi na nyumba yangu, mimi na nyumba yangu nitamtumikia Bwana.
But I want you to know that I and my house, I and my house, we shall serve the Lord.
Kabla hujaweka watoto wa Joshua, nataka kufahamu ya kwamba mwili wako ni nyumba ya Mungu.
Before you put in the children of Joshua, I want you to understand that your body is a temple.
Kwa Joshua anamaanisha kwanza, mimi na mwili wangu, mimi na viungo vyangu nitamtumikia Bwana.
Joshua means that I with my body, together with my body part, I will serve the Lord.
Ndio maana Daudi akasema hivi kwenye Zaburi 150, kila mwenye pumzi na msifu Bwana.
That's why David said in the Psalm 150, everyone who has breath, that he may praise the Lord.
Sio kila mwenye pumzi, kila mwenye, sio wenye, mwenye, kila mwenye pumzi na msifu Bwana.
Not everything that has breath, everyone who has breath, not everyone else, but to anyone, anyone who has breath, that they may praise the Lord.
Kila mwenye pumzi na msifu Bwana.
To anyone who has breath, may praise the Lord.
Haleluya. Si wenye.
Not anyone who has it.
Inaongea kuhusu mtu, haiongei kuhusu watu.
It is speaking about somebody. It is not speaking about.
Na wakati Joshua anasema mimi na nyumba yangu, anamaanisha Joshua mwenyewe.
And when Joshua is saying, to I and my house, he means that Joseph himself.
Nataka kufahamu ya kwamba, nataka kufahamu ya kwamba Mungu aliumba mtu, hakuumba watu.
I want you to understand that. I want you to understand this. That the Lord created one person. He did not create people.
Aliumba mtu.
He created a person.
Alisema na tufanye mtu kwa sura yetu.
He said, let us make a person with our own example.
Yaani mbinguni walikuweko, lakini duniani hawakukuweko.
That in heaven there were people, but on earth there were no people.
Akasema tufanye mtu kwa mfano wake.
And he said, let us make a human being by our own example.
Kwa hivyo Joshua anaposema mimi na nyumba yangu, anaongea kuhusu mwili wake binafsi, atamtumikia Bwana.
So when Joshua said, I and my house, he is speaking about his body. He is speaking about his body, that Is going to serve the Lord together beside his children.
kando na watoto wake. Kumbuka ya kwamba watoto wa mtu sio mtu, sio mtu.
Remember that the children of a person, they're not their children. They are not the person.
Ndio maana tunaona watoto wa Eli.
That's why we see the children of Eli.
Eli ni pastor.
Elijah was pastor. Eli was a pastor.
Eli ni pastor, lakini watoto wanaiba sadaka, wanaiba madhabahu, wanafanya dhambi kanisani, na ni watoto wa pastor.
Eli was a pastor. But his children they were thieves. They used to steal at the altar. They were sinning at the church. And they were children of a pastor.
Mungu akawamaliza porini kupitia watoto kumalizwa.
And the Lord finished them through the children being finished.
Eli akamalizika kwa sababu uchungu wa watoto wake.
And Eli, his life was ended because of the sin of his children.
Kwa hivyo shukuru Bwana, mwambie asante.
So bless the Lord. Tell the Lord thank you.
Yaani kuna mengi Mungu amefanya ambayo hata kama kalamu, nyasi zingelikuwa kalamu, bahari ingelikuwa wino, haungeandika matendo ya Mungu yamalize.
There are things that the Lord has done unto you that even if a pen, even if the grass will be pens, even the sea will be, you will not write the things of the Lord.
Hata kama matawi ya miti yangekuwa karatasi, haungemaliza.
Even if the leaves of the tree will be a paper, you will not die.
Hayawezi malizika.
They cannot be completed.
Maandiko yanasema mawazo ya Bwana hayachunguziki, wala njia zake hazichunguziki.
The scripture says the mind of the Lord cannot be examined, or his ways, they cannot be examined.
Wow, haleluya!
Oh, hallelujah.
Kwa hivyo mshukuru, mwambie Bwana asante, mwambie Bwana asante.
So thank the Lord. Tell the Lord thank you. Tell the Lord thank you.
Shukuru Mungu kwa sababu ya uzima, kwa sababu ya amani.
Just thank the Lord because of life, because of the peace.
Zaburi 139:14.
Psalms 139 verse 14.
39:14.
Psalms 139 verse 14.
39 inasema, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu na kutisha. Matendo yako ni ya ajabu, nafsi yangu yajua sana. Yaani unamshukuru Mungu, mshukuru kwa namna una figa hauna figa, shukuru Bwana.
That you are thanking the Lord. Just like you have a figure, you don't have it, just thank the Lord.
Si lazima uwe na figa.
You don't have to have it.
Watakusumbua watu na figa wewe.
Stop disturbing yourself the figure.
Nani alikwambia mbingu ni watu wenye figa?
Who told you that the heavens has people with good figure?
Mbingu ni watakatifu, si watu wenye figa.
The heavens is with the people who are holy people.
Sema amina. Na ndio unaona wengine kwa kutojua wakavaa vinyasa wakiwa wasichana, wakitaka kuolewa.
Shout amen. That's why you they went to put the shorts.
Walipoolewa ikaonekana wana figa, wakaachwa.
When they got married, they were seen that they don't have good shapes.
Nimeomba kwa jinsi ya ajabu, si kwa jinsi ya kuwa na figa.
I have been created in a wonderful way.
No, kwa jinsi ya vile ulivyo.
The way you are.
Wacha
Look at today.
leo wanadamu.
Look at how human beings are.
Unaona Mungu alikosea, unaongeza waipa.
You just add a wiper to your eyes.
Unaenda unaongeza. Unaona Mungu alikosea, unapiga misumari.
You correcting the Lord.
Mpaka zingine hata kumega chakula wanamega hivi.
Sometimes
Maana hawezi mega sima hivi.
you cannot even serve yourself well.
Hawezi mega hivi. Alafu akitembea mikono inakaa hivi, maana hapa kuna misumari.
And when they walk, because they have long nails.
Lakini Daudi anasema nimeomba kwa jinsi ya ajabu.
But David says, I've been created in a wonderful way.
Yaani Mungu hajakosea, vile ulivyo hajakosea, wewe ni mweusi hajakosea, wewe ni mweupe hajakosea, wewe ni mwembamba 1GB kama Apostle Murwa, uko sawa.
The Lord is not wrong. The way you are, He is not wrong. You are black, He is not wrong. You are white, is not wrong. You are thin, you are 1 GB as apostle.
Ambia mtu uko sawa.
You are very okay. Tell somebody you are okay.
Wachana na vinyasa.
You are very much okay.
Chana na vinyasa yako hiyo. Chana na vinyasa huo. Nimeomba kwa jinsi ya ajabu.
I have been created in a wonderful way.
Hii okay, sijasema kuwa mtu kukaa akae smart ni makosa, lakini kumbuka kwamba wakati mwingine wanadamu wanamkosoa Mungu.
I have not said when you're smart it's the wrong way. Remember that sometimes we correct our God.
Mtu anaona mimi ni mweusi.
Somebody sees they are black.
Wazungu ni wajanja, wakajua hii rangi ya Mwafrika hii nitaitumia kuongeza dola ya Marekani,
The white people are very intelligent. They saw that this I will use it to increase the dollar of America.
nitatumia kuongeza dola ya Marekani.
I will use it to increase the dollar.
Wakatengeneza tembe, wakatengeneza matembe ya kumeza.
And they made the horns. They may use the pills.
Ukimeza unakuwa mweupe, lakini tabia ndugu yake Sabau.
When you swallow them, you become white. But their habits, it is about their brother.
Lakini tabia,
But their habits,
watu ni weupe ndio, lakini tabia haiongei habari za Mungu.
they are brown, but their habit, it does not speak about the knowledge of God.
Tabia anatukana mzazi, tabia ana kiburi, tabia ana Hasira, tabia na madharau, tabia ana chuki, tabia hana upendo, na ni mweupe.
Their habit, they insulted their parents. They have pride. They have despise. They have hatred. They do not have love, but they are very brown.
Daudi anasema nimeumba kwa jinsi ya ajabu.
David says, I have been created in a wonderful way.
Yaani mshukuru Mungu vile ulivyo.
Just bless the Lord the way you are.
Yaani anasema hivi, unaweza badilisha rangi ni kweli, lakini hautabadilisha kusudi la Mungu.
He says this, you can change your complexion, but you cannot change the purpose of God.
Unaweza badilisha rangi, lakini hauwezi kujiongezea miaka ya kuishi.
You can change your skin tone, but you cannot increase the years to live in this world.
Hauwezi ongeza kiungo chochote cha mwili wako.
You cannot increase any body part of your body. You cannot do that.
Huwezi ongeza kiungo cha mwili.
You cannot increase any.
Wazungu ni wazungu wajanja kweli.
The white men are very intelligent.
Wajanja.
They are very intelligent.
Hawakufi na ukimwi, hawakufi na HIV.
They do not die of HIV. They do not die of HIV.
Wakasema kondomu ziende Afrika.
They say that condom should go to Africa.
Afrika.
That the whole of Africa, condom should go to Africa.
Kondomu ziende Afrika. Sema amina.
Shout amen.
Kwa hivyo tunamshukuru Bwana.
So we bless the Lord.
Hata kama una matege, shukuru Bwana na matege yako.
Even if you have a bone knee, just thank the Lord.
Hayo matege, Paulo anasema kwenye maandiko, kwenye udhaifu nilionao Mungu anajitukuza.
The bone knee, Paul says in the scripture, in my weaknesses that I have, the Lord is glorifying himself.
Yaani kwenye unyonge Mungu akamwambia Paulo, kwenye udhaifu wako nguvu zangu zinaonekana.
That in the weakness, the Lord told Paul, in your weakness, my strengths are seen.
Hata kama una matege, Mungu anapenda hivyo.
Even if you have a bowed leg, the Lord loves you the way you are.
Tafuta namba mwenzako Raheli, mpigie simu atakwambia.
Look at a number for Rahel. Just make a call to her and will tell you.
Raheli alikuwa na makengeza yakapelekea mpaka akataka kukosa kuolewa.
Rahel was at squinted eyes, and it took her until he wanted not to get married.
Mdogo wake aolewa muache, maana Raheli akiangalia pande kumbe anaangalia pande.
The younger sister got married because Rahel had squinted eyes.
Lakini kwenye makengeza ya Raheli, msichana mwenye kupendwa na mume wake ndiye aliyetuletea wokovu.
But in his squinted eyes, in the squinted eyes, a lady that was not liked by the husband is the one that brought salvation.
Maana kwa Raheli ndimo kumezaliwa Yuda, ndani ya Yuda ndimo kumetoka kizazi cha wokovu, ndimo tumepata ukombozi.
Because to her, that is what Judah was born. In Judah, that is where the salvation was born. That is where we get deliverance.
Maana jina Yuda linamaanisha sifa, linamaanisha sifa.
Because the name Judah means praises.
Yuda inamaanisha sifa.
It means praises. It means praises.
Na kwa sababu hiyo, na ndio maana leo Daudi anasema nitakushukuru, nitakushukuru kwa kuwa nimeumbwa kwa jinsi ya ajabu ya kutisha.
And because of that, that's why today David is saying, I will thank you, Lord. I will thank you because I've been created in a wonderful way, in a marvelous way.
Yaani unatisha wewe, unatisha vile ulivyo, unatisha.
Yes, you're created in a marvelous way the way you are.
Kwa usiwahi dharau.
So do not ever despise yourself.
Wewe ni mweusi kama makaa, shukuru.
You have a skin tone, a black skin tone, just thank the Lord.
Hujapita Msudani, hujapita Msudani wewe,
You've not defeated a Sudanese.
hujapita Msudani.
You cannot be compared with a Sudanese.
Na hata kama Msudani ni mweusi sana, bado Mungu anatukuzwa hapo.
And even if a Sudanese is too black, but still the Lord is glorified.
Maana bado ni Mungu ameumba huyo Msudani.
Because it's the Lord that created the Sudan.
Huyo Msudani ni kazi ya Mungu, hajajiumba.
He is the work of our God. He has not created themselves.
Ili ameumbwa na mzungu ni Mungu yule mzungu pia ni Mungu ameumba.
The one who created the white man, the white people that the Lord has created them.
Wanadamu hata kama teknolojia iende namna gani, wanatengeneza mpaka roboti.
Even if the technology has gone the different way, they can make even robots.
Roboti ambayo inatengeneza magari, robot inasavu watu ndani ya hoteli, robot inatandika kitanda, roboti zinatembea kwa barabara zinaongea.
The robots that can make cars, robots that can serve people in a hotel, the robots that are making beds, the robots that are walking at the roadside.
Imewekwa kamtambo ka kufanya iongee.
It has made an intelligent thing for it to speak.
Inatumia remote.
It is using a remote.
Robot inaongea, robot inacheka, lakini bado mwanadamu ako pale pale, hawezi linganishwa na robot.
A robot can speak, a robot can laugh, but still a human being cannot be compared with a robot, because the people are making robots, they have been made by our Jehovah.
Maana wale wanatengeneza robot wametengenezwa na Jehova, wametengenezwa na Bwana.
They have been created by our God.
Robot iwezi fanana na mtu aliyetengeneza.
A robot cannot be compared with a person compared.
Robot iwezi fanana na walioiunda.
A robot cannot with the people that created it.
Waliotengeneza robot milele wanafanana na Mungu, maana akili walionayo ni akili ya Mungu.
The people that made a robot forever. They look like our God, because whatever they have, it is the mind of our God.
Sema amina.
Shout amen.
Kwamba shukuru Mungu, wacha kujidharau.
So just thank the Lord. Do not despise yourself.
Una mapengo hauna meno, shukuru Mungu kwa mapengo ulionayo.
You don't have teeth. Just thank the Lord because of the gap that you have in your teeth.
Wewe ni mlemavu, shukuru Mungu kwa ulemavu wako.
You are lame, you cannot walk. Just thank the Lord because of the deformity.
Maana pia katika maandiko tunaona Yesu anapata walemavu.
Because in the scripture, I've seen Jesus getting the lame people.
Wengine walizaliwa akiwa ni walemavu.
Some of them were born with lameness.
Kitabu cha Yohana mlango wa 9 kinatuambia Yesu Kristo akapata mtu ambaye ni kipofu tangu kuzaliwa.
In the book of John chapter 9, it is telling us about Jesus. He found a person who was blind since the day he was born.
Wanafunzi wakamwambia, baba yake alifanya dhambi ama ni huyu mtu?
The disciples told him, the father is the father who did sin. Is it this person?
Yesu akamwambia no, baba hajafanya dhambi.
Jesus told them, no, the father has not sinned.
Maana Wayahudi walijua katika Katika Uyahudi pakipatikana mtu kiwete, pakipatikana mtu kipofu, pakipatikana mtu ana vidole zaidi ya vidole 10 kwa mikono, ana vidole 10 zaidi kwa miguu, huyo mtu kuna dhambi ilifanywa na baba zake, maana ilikuwa imeandikwa kama watafanya dhambi wataona matukio kama hayo.
Because the Judah people knew In the Jews, when somebody who is lame is found, when a blind person is found, when a person who has more than 10 fingers, a person who has 10 toes, there is a sin that was committed to the forefathers because it was written, if they will sin, they will see the outcome.
Moja kwa moja walijua amefanya dhambi, lakini Yesu akamwambia hapana, hajafanya dhambi, lakini kazi za Mungu zionekane.
And they knew, yes, they have sinned. But Jesus told them, no, they have not sinned. But the work of the Lord, for it to be seen, that the Lord can create some, and our God can also create things.
Yaani Mungu anaweza umba na Mungu anaweza kuumbua. Anaumba na anaumbua.
He creates things.
Anaumba, anaumbua.
He creates and he can also uncreate.
Kuumbua ni kuharibu.
He can also destroy things.
Anaweza umba, anaweza umbua.
He can create things and he can also destroy things.
Kama mfinyanzi anafinyanga chungu, anaweza kiharibu tena na akatengeneza tena.
Just the way as a molder, he molds something and he can also destroy it and make it again.
Daudi akajiangalia, alikuwa machungoni, alikuwa hana viatu, alikuwa nanuka, alikuwa hatambuliki.
And David looked at himself. He was in the shepherd. He did not have shoes. He was smelling. He was not known by anyone.
Jamaa alijua kuchunga kondoo,
And a man was at the field taking care of the livestock.
alijua tu kuchunga kondoo,
He just knew to take care of the livestock.
alijua tu kondoo.
He knew about the sheep.
Lakini ndani ya kondoo Mungu anamuona mfalme, maana aliumba kwa jinsi ya kupendeza na ya ajabu.
But in the sheep, the Lord is seeing a king, because he was created in a way that it was beautiful, in a marvelous way.
Ninafuta kila wazo ambalo linakuambia wewe una sura mbaya, linakuambia umezeeka, linakuambia una figa, vaa vinyasa.
I take away every mind that tells you you are not beautiful, that tells you you are old, that tells you you don't have a put on short.
Hiyo ni mawazo potofu hayo.
That is a very bad mindset.
Mawazo yani Mungu hii, yani mimba zilizotoka mama yako akiwa na mimba yako ni ngapi?
The pregnancy that when your mother was pregnant, the age men that have died,
Rika lako umezaliwa nao wamekufa ni wangapi? Kwani walikufa kwa sababu hawana vinyasa?
did they die because they don't have good shorts?
Ati leo ndio uvae kinyasa upendwe?
So that you may put on a short for you to be loved.
Ai, nani alikoroga akili?
Who bewitched you?
Mgogo akasema
Gogo said,
utapambana na hali yako.
you will deal with your situation.
Sema amina.
Shout amen.
Kwa hivyo lazima uwe mtu wa kushukuru.
So you have to be a thankful person.
Unashukuru Mungu kwa maumbile yako.
You thank the Lord because of how you're created.
Shukuru Mungu akili ya kutafuta pesa.
Thank the Lord because of the mind of getting money.
Shukuru Mungu kukujalia ukasoma.
Thank the Lord because you are educated.
Shukuru hata kama hujasoma.
Even if you're not educated, the Lord allowed.
Mungu aliyeruhusu, Mungu alijua ya kwamba utakosa elimu, lakini pamoja na hayo hajakunyima baraka.
He knew that you will not get education, but together with that, he has not denied you blessing.
Bado Bwana amekubariki, bado amekupatia uzima.
The Lord has still blessed. The Lord has given you life.
Kuna watu wana pesa, kuna watu wamesoma kuliko wewe, wamo ndani ya kaburi, wajeneza wako majenezani, mizoga yao inaoza.
There are people who have money. There are people who are learning more than you. They are underground. They are at the coffins underground. They are rotting down.
Pamoja na kutokusoma kwako unaishi wewe ni mzima.
Together with you not going to school, you're living and you're okay.
Shukuru Bwana amekupa akili ya kutafuta pesa, hata kama unafulia watu.
Just bless the Lord. He has given you the mind to look for money. Even if you wash clothes for people, just thank the Lord, because there is a day people will wash clothes for you.
Shukuru Bwana kwa sababu kuna siku watu watakufulia na wewe. Shukuru Bwana kwa sababu kuna mtu amekosa kibarua kufulia mtu, akaamua aende kujiuza, auze mwili wake.
Thank the Lord because there are people who don't have any work to do. They decided to go and be prostitutes, that they may go and sell their body.
We hauzi mwili wako, unafua vibarua.
You're not selling your body. You are just doing your work.
Hiyo kazi imebarikiwa, imebarikiwa katika jina la Yesu.
That work is blessed. It is blessed in the name of Jesus.
Sema amina.
Shout amen.
Shukuru Bwana ya kwamba umenilinda.
Just thank the Lord that you protected me.
Nimeenda hapa nikarudi, nimekrusi barabara nimerudi salama.
I have gone to this place and I'm back. I have crossed the roads and I'm okay.
Shukuru.
Just thank the Lord.
Mtoto amekaa shuleni miaka 4 anamaliza form 4.
Your child is in school for 4 years. He is complete.
Shukuru Bwana.
Just thank the Lord.
Shukuru.
Thank the Lord.
Mtoto wako kuna wakati alikosa karo, ukaona kama atatoka form 3, akatoka form 3 akaingia form 4, form 4 term 2, ukaona kama term 3 hataenda, lakini kwa neema ya Bwana akaenda.
Your child, there's a time he did not have school fees. You thought that he would not finish school. Form 4, term 2, you saw that in term 3 will not. But the grace of God, he went to school.
Sasa hivi amekalia mtihani anamaliza.
Right now he's sitting for the exam.
Shukuru Bwana.
Just thank the Lord.
Shukuru. Kuna wakati ungekunywa uji ukashinda.
Just thank the Lord. There is a time you could take porridge.
Kuna wakati ungekula miwa unashinda.
There is a time you could take sugar cane.
Kuna wakati ungekula mahindi ya kuchoma, kipande cha mahindi mchana unawekelea maji, unashinda nayo, unalala nayo na una amani.
There is a time you take roasted maize, a piece of a roasted maize. You just dip and you sleep over it and you have peace. Today
Leo unakula unasaza.
you eat and there is plenty.
Leo unaweza ukasaidia jirani kiberiti.
Today you can help your neighbor with a matchbox.
Huoni kama ni muujiza huo?
That is a miracle.
Kuna wakati ungejifunika leso, leo uko na duvet unajifunika.
There is a time you'll cover yourself a little.
Una vitu vingi vya kumwambia Bwana asante.
You have so many things to tell The Lord, thank you.
Kuna watu wana pesa kukuliko, wako ICU, ni matajiri, wana hela, wamelala kitanda cha wagonjwa wote, hospitali ni ile ile moja, tofauti ni wodi peke yake, tofauti labda pengine ni viatu vile amevaa vya hospitali, lakini dawa linalomtibu, ile dawa anatumia kutibiwa, sindano wanamdunga nayo ndio sindano inamdunga maskini pia.
There are people, they have money more than you. They are in ICU. They are rich people. They have sleep and afflicted. The hospital is the same. The difference is the word. The difference maybe it is the shoe that they are put on. But the medicine that they are taking to be okay. The syringe that are being injected, it is the syringe that is injecting other people to the people that just tell the Lord, thank you.
Huyu asiyekuwa tajiri, mwambie Bwana asante, hata kama una mapua makubwa.
Even if you have big nose, just thank the Lord because of the big nose.
Shukuru Bwana kwa mapua makubwa, maana bila mapua yako makubwa sisi wenye pua ndogo hatungepatikana.
Because without the big nose, the people with the small nose will not be found.
Na bila wewe mwenye mapua, bila mimi mwenye mapua makubwa, wewe mwenye pua ndogo haungepatikana.
Without me with the big nose, the one with the small nose,
Hata kama wewe ni mfupi kama Apostle Murwa, shukuru Bwana kwa ufupi wako, maana haungekuwa mfupi warefu hawangepatikana.
even if you're short, as apostle, just thank the Lord because you're short. Because if you're not short, then the tall people will not be.
Hata kama una kitambi, shukuru Bwana kwa sababu wewe ni 1GB, maana bila wewe wale wenye vitambi hawangepatikana.
Even if you don't have a big belly, just thank the Lord because you are 1 GB. Because without you, the people with the big bellies, they will not be found.
Shukuru Bwana hata kama una masikio kama ya ndovu, shukuru Bwana kwa masikio makubwa, maana bila wewe wenye masikio madogo hawangepatikana.
Just thank the Lord. Even if you have ears as elephant, just thank the Lord because of the big ears. Because without you, the people with the small ears will not be found.
Hata kama una kichwa kikubwa kama changu, shukuru Bwana, wenye vichwa vidogo hawangepatikana, maana kazi ya Bwana haina makosa, haina makosa.
Even if you have a big head, just thank the Lord. The people with the small head will not be found. Because the work of the Lord, it cannot be corrected. Does not have any correction.
Hata kama una meno makubwa, shukuru Bwana kwa meno yako makubwa yalisababisha apatie wengine meno madogo.
Even if you have big teeth, just thank the Lord because of your teeth. They made you that he may give other people the small teeth.
Hata kama kucha zako haziwezi pakika cutex, huwezi paka, ukipaka ni kama mbuzi alikuwa anachokora mahali.
Even if your nails, they cannot be applied good cutex. You cannot apply cutex. When you apply,
Shukuru Bwana, maana kama hakuna mbuzi kondoo angepatikana.
thank the Lord. Just thank the Lord.
Kama kungekuwa na ng'ombe farasi angepatikana.
If there will be no cow, the horse will not be found.
Shukuru Bwana kwa makucha yako inakaa kama maganda ya miwa.
Just thank the Lord because of your nails.
Hata kama kucha zako zinakaa kama maganda ya miwa, shukuru Bwana, maana vile kuna miwa pia kuna nanasi, yote ni ya sukari.
Even if your nails, they are not as beautiful as you want, just thank the Lord. Because the way there's also pineapple. They are also sugar.
Pia kuna machungwa, pia kuna maembe, yote ni ya nanasi.
There's also orange. There's also mango. They are also sugary.
Pia kuna apple, yote ni ya sukari.
There's also an apple. They are also sugary.
Shukuru Bwana makucha yako kubwa kubwa hiyo.
Just thank the Lord.
Hata kama kidole chako ukivaa open shoes kinatokelezea mbele kama kichwa yako mbele, shukuru Bwana kidole yako kubwa hiyo.
Even if your toe, you have a big toe, just thank the Lord.
Maana wale una vidole tule vidole tudogo hatungepatikana.
Just because the small fingers will not be found.
Sema amina.
Shout amen.
Kama si Kenya Power kupelekesha watu,
If it is not for Kenya Power,
watu wa sola hawangetokelezea.
people of solar will not be here today.
Lakini sola imetokelezea na zimezidi kuenea.
But solar is here because they are spreading all over.
Wakati watu wanasema stima iko juu, token ziko kidogo, sasa sola wamekuja kuokoa.
When people say that electricity is expensive, the solar people have come to rescue.
Shukuru Bwana hata kama ukicheka ni kama unalia.
Just thank the Lord. Even if when you laugh, it's as if you're crying, just thank the Lord.
Shukuru Bwana pia hata kama hujui kusumaili, maana bila wewe wengine wa kusumaili wangepatikana.
Even if you don't know how to smile. Because without you, people who can smile will not be found.
Hebu patia mtu high five, muulize.
Give somebody a high five.
Patia watu high five bwana. Leta mkono. Shukuru Bwana. Shukuru Bwana vile ulivyo.
Just thank the Lord the way you are.
Hata kama kifua chako ni kipana kama kitanda cha 6x6, lakini hapa chini ni kama stuli.
Even if you have a...
Shukuru Bwana.
Just thank the Lord.
Shukuru Bwana. Kuna wengine chini hapa ni kama kitanda cha 6x6 na hapa juu ni kama tochi.
There are people.
Yaani wameenda hivi. Shukuru Bwana.
Just thank the Lord.
Shukuru Bwana. Ambie mtu shukuru Bwana.
Tell somebody, thank the Lord.
Shukuru hata kama huku juu uko vile kule.
Even
Hata kama
if when you walk,
ukitembea kifua kimetangulia mbele kama steering ya gari.
you have a big back.
Shukuru Bwana. Kuna wengine hapa kitembea ni kama sahani.
Just thank the Lord.
Shukuru Bwana, hapana dharau chochote Mungu ameumba.
Just thank the Lord. Do not despise anything the Lord has given you.
Kumbuka Elisha akapita.
Remember, Elisha passed.
Mtumishi wa Bwana ni Elisha ni Elia. Wakasema kiparangoto maji ya moto.
They started mocking him, calling him a bald person.
Kiparangoto maji ya moto. Kiparangoto, kiparangoto.
They started singing songs.
Wanadharau kazi ya Mungu.
They are despising the work of God.
Mungu akakasirika ndani ya nabii wa Bwana.
And the Lord got angry inside the servant of, he called the bear.
Akaita dubu. Yaani dubu akatoka from nowhere.
Bear came and appeared from there.
Wakaramba vijana wanane wakafa.
And they were cut into Pieces and they died.
Ingelikuwa leo angesema yule si mtumishi wa Mungu wa kweli.
If it will be today, they will say that that is not a good servant of God.
Anaweza ombeaje watoto watu wakakufa?
How can they pray for the children to die?
Lakini angalia, wanakosoa kazi ya Mungu ya kwamba kiparangoto majamu, kiparangoto, kiparangoto.
But look, they are correcting the work of God. They were calling Elisha a bad person. They were calling him a bad person.
Yaani huu mstari wa Zaburi, Zaburi 139 ule mstari wa 14.
This verse of Psalms, Psalms 139, verse 14.
Hili andiko walikuwa na likufuru.
This scripture, they were correcting it.
Walikuwa na kufuru ya maandiko.
They were correcting this scripture.
Mtumishi wa Bwana aliumbwa kwa jinsi ya ajabu.
It was created in a marvelous way.
Sema amina.
Shout amen.
Shukuru Bwana.
Just thank the Lord.
Shukuru Bwana.
Thank the Lord.
Shukuru Bwana.
Just thank the Lord.
Vile ulivyo, shukuru Bwana.
The way you are, just thank the Lord.
Sema amina.
Shout amen.
Shukurani ya mwisho.
The last thanksgiving,
Tunamshukuru Bwana kwa sababu ni Mungu mwenye kujibu.
we are thanking the Lord because He is a God who answers prayers.
Ni Mungu anayejibu.
He is a God who answers prayers.
Zaburi 118:21.
Psalms 118 verse 21.
118:21.
Psalms 118 verse 21.
118:21. Inasema, nitakushukuru kwa maana umenijibu, nawe umekuwa wokovu wangu.
He says, I will thank
Yaani mambo mawili Daudi anazungumzia.
the two things that David is thanking the Lord because he has answered him.
Anashukuru kwa sababu Mungu amejibu. Kwa hivyo kuna watu wengi sana hili andiko litawashtaki.
So there are so many people today. This scripture is going to
Wanajua kusema Bwana nipe, Bwana nipe.
that there were people that always go to the Lord and ask for things, that they are asking things to the Lord.
Bwana nipe, Bwana nipe. Wapendwa, ni vizuri wakati Mungu amefanya turudi tena tumwambie asante.
It is so good that anytime the Lord does something, that we may go back and tell the Lord, thank you.
Na nilipogundua siri hiyo, ndio maana kwa neema ya Mungu na rehema za Bwana mara nyingi wanaanza na kumshukuru Bwana ya kwamba Baba ni asante, mtukuze mwanao, usinitukuze mimi.
When I came to know this secret, that is why by the grace of God and by the mercies of the Lord, so many times I always start by thanking the Lord. That Lord, thank you. Glorify your son. Do not glorify me.
Hiyo ni kumwambia asante kwa kile utafanya.
That is to tell God that thank you for whatever that you're going to do.
Alafu kwenye kumalizia, kwa neema ya Mungu naelekeza watu kuambia, mwambieni Bwana asante kwa yale umefanya.
And then after finished, by the grace of God, I tell people, tell the Lord, thank you. Thank you for whatever you've done.
Mwanadamu asiguse utukufu, maana Mungu amejibu.
That let no man take the glory. Because the Lord has answered your prayers.
Kuna mtu amekuja anataka kutiwa moyo na Mungu amemtia moyo.
There is somebody who has come that they need, and the Lord has given them hope.
Kuna mtu amekuja anataka kazi na Mungu amempa kazi.
There is somebody who wants employment, and the Lord has given them a job.
Mwingine amekuja anataka ndoa, tayari hapa akiwa hapo ameonekaniwa.
Somebody comes and he wants a marriage. Already when they are there, the Lord has given them mercy.
Yaani hata kama mwanaume atakuwa wa Disemba,
Even if the man would marry you in December, but that marriage,
lakini hiyo ndoa iliumbika wakati nabii alikuombea.
it was created when a prophet prayed for you.
Hata kama utapata kazi next year, lakini hiyo kazi imeumbika wakati mtumishi wa Mungu ametamka.
Even if you'll get a job next year, come next year, but that work, it was created when a servant of God uttered a word to you.
Maana vitu vya imani, vitu vya imani hatuamini kama kimefanyika, tunaamini kabla hakijafanyika.
Because the things of faith, we don't believe that they have happened. We believe before they have happened.
Maana Mungu tunayemtumikia anaona mwisho badala ya mwanzo.
Because the Lord that we serve is a God who sees the end before the beginning.
Ni Mungu anayejibu.
He is a God who answers prayers.
Ni mangapi Bwana amejibu?
How many things has the Lord answered you?
Mangapi amejibu?
How many things has the Lord answered you?
Tunamwambia asante Mungu, umetuponya.
We are telling the Lord, thank you. Lord, you have healed us.
Mungu umenibariki na watoto.
Lord, you have blessed me with children.
Mimi sijaomba sana kuliko watu wengine, lakini kwa huruma zako na rehema zako umenipa watoto.
I have not prayed more than any other people. But by your mercy and by your favor, you've given me children.
Na kuna watu wanakungojea uwapatie watoto, vile watakushukuru na wao, nami nakushukuru mapema.
There are people waiting for you that you may give them children the way they will thank you. And I thank you earlier.
Mwambie Bwana asante, umenipatia simu hata kama nafunga na blada.
Just tell the Lord, thank you. You've given me a phone. Even if I close it with a bladder, Lord, thank you.
Baba asante, umenipatia mavazi.
You've given me clothes.
Kuna watu hawana nguo, kuna watu wanatembea bila nguo.
There are people who don't have clothes. There are people walking naked.
Mwambie asante.
Tell the Lord, thank you.
Mtoto wako amemaliza tamu ya kwanza, tamu ya pili, tamu ya tatu.
Your child has finished the first term, the second term, the third term.
Mwambie asante.
Just tell the Lord, thank you.
Shukuru Bwana.
Just thank the Lord.
Sema amina.
Shout amen.
Ni Mungu anajibu.
It is the Lord who answers prayer.
Bwana akikujibu, mwambie asante.
If the Lord answers you, tell the Lord, thank you.
Akijibu maombi yako, akijibu ndoa yako, akijibu biashara, akijibu watoto wako, mwambie asante.
If he answers your prayers, if he answers your marriage, if he answers your business, if he answers your children, tell the Lord, thank you.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Shukuru Bwana vile ulivyo, hata kama unakosa pesa kwenda salon, mwambie Bwana asante.
Just thank the Lord. The way you are, Even if you do not have money to go to the salon, tell the Lord, thank you.
Hata kama inaweza kuwa unashindwa kununua nywele za kusonga, unafanya kusaidiwa na mtu, ile nywele ametoa na kupatia.
Even if it could be you cannot buy the good hair to do your hair. This somebody helps you to do your hair. The hair that they have removed on their hair.
Shukuru Bwana kwa sababu alikuwa na uwezo wa kuitumia mpaka akaichoma.
Just thank the Lord because he had the power to use it until he would burn it.
Lakini Mungu wa huruma na Mungu wa upendo, Mungu wa rehema na baraka, amekushirikisha baraka yake.
But the Lord of mercies and the Lord of love, the Lord of mercies and blessings, he has connected you with his blessings.
Hebu angalia, mtumba unatoka Amerika, mtumba unatoka China, unalipiwa nauli, unalipiwa ushuru,
Just look at this. The second-hand clothes come from China. The fare is being paid. The revenues, they are paying the revenues.
alafu mtumba unakuja unauzwa.
And then the second-hand clothes come to and that second-hand clothes, it is just the same person has given their hair and they give you.
Huo mtumba ni sawa na huyu mtu ametoa nywele yake akakupatia. Ni sawa na huyu mtu ambaye yeye hajakuuzia, amekupea bure bila hajakuuzia.
It is just the same way. They have no sold it to you. They have given you it for free.
Lakini angalia mtumba, mpaka wengine wameandikwa kazi kwa sababu kupanga mitumba, mitumba ya nywele, mitumba ya nguo, mitumba ya viatu, na kuna mitumba ya magari.
But look at the second-hand clothes. Some people have even been employed so that they may sell that the second-hand hair, the second-hand clothes, the second-hand shoes. They are also the second-hand cars.
Ndio maana watu wanaendaga Mombasa wanasema nitaenda Changamwe, nitaenda Mazeras, nataka nipande gari za mtumba, nitaenda Mariakani nipande magari ya mtumba.
That's why people go to Mombasa. They say, I will go to Changamwe. I will go to Mazeras. I want to go and I will go to Mariakani. I will aboard the second-hand cars.
Watu wa Taita Taveta wanasema nikikosa matatu za Taita nitapanda gari za mtumba.
The people of Taita Taveta, they always say, when I do not get a matatu, I will take the second-hand cars.
Kuna mtumba ya trela, kuna mtumba ya basi.
There is a second-hand trailer. There is a second-hand bus.
Kwa hivyo leo nataka kufahamu ya kwamba hakuna mtumba manguo peke yake.
So today I want you to understand that there is no about second-hand.
Hata kompyuta, kuna kompyuta za mtumba, kuna laptop ya mtumba.
We have the second-hand computers. We have the second-hand laptops.
Wakazibandika jina wakasema XUK.
They call them XK.
Kwani XUK unafikiria ni gani wewe?
What do you think they are?
Ni mtumba.
They are the second-hand laptops.
Kitu kimetumika kule, vitu vimetumika huko, vinaletwa pande hii.
Something that has been used. Things that have been used. They are brought to Kenya.
Vingine labda pengine ni vile vilionekana vina makosa.
Some maybe they are things that were not well.
Vile kuna mtumba wa magari na kuna mtumba manguo, hata kuna mitumba ya watu pia.
The way there is a second-hand car and there is a second-hand clothes. There's also the second-hand people.
Wakati mwanaume umeoa, unaacha mke wako, unaenda mtaani kutafuta malaya, huo ni mtumba unatafuta.
Anytime I'm married, you leave your wife, you go to the cities and looking for a prostitute. That is a second-hand woman you're looking for.
Angalia vile unaniangalia. Mimi nitahubiri.
I will preach.
Ona vile unaniangalia.
Just look at the way you're looking at me.
Sema mtumba.
The second-hand things.
Ni mtumba. Unaenda kwa street, unaenda kwa Inange, unaenda kwa club, kuna waka taa za blue, za white, kuna waka za pink, za orange.
You go to the street, you go to Koinange, you go to a club. There are lights all over.
Yaani hakuna mtu anaona mwenzake uso vizuri.
There's no one who sees the other one.
Unatafuta mitumba ndani.
You're looking for a second hand.
Mungu atusaidie. Sema amina.
May the Lord help us.
Kwa hivyo Daudi akasema, oh, asante Roho Mtakatifu.
And so David said, thank you, Holy Spirit.
Akasema nitakushukuru kwa maana umenijibu.
He said, I will give thanks to the Lord because you've answered my prayer.
Mungu akikujibu, mwambie asante.
When the Lord answers, just tell the Lord, thank you.
Akijibu maombi yako, mwambie asante.
When he answers your prayer, tell the Lord, thank you.
Ni Mungu anayejibu.
It is the Lord who has answered your prayers.
Ni Mungu anayejibu. Mungu anajibu.
It is the Lord who answers the prayers.
Sema amina.
Shout amen.
Ya mwisho.
The last thing.
Asante Roho Mtakatifu.
Thank you, Holy Spirit.
Sema Baba, naomba unijibu leo katika jina la Bwana.
Declare that, Lord, may you answer me today in the name of the Lord.
Watu wanaojibiwa ni watu wenye maswali.
The people that receive answers are people that have so many questions.
Watu wanaojibiwa ni watu wenye maswali.
The people that receive answers are people who have a lot of questions.
Mwanafunzi anauliza mwalimu swali darasani, mwalimu anamjibu.
As students ask a teacher a question in class, the teacher answers them.
Mwalimu anamjibu.
The teacher answers them.
Jaji anauliza mshtakiwa maswali kwa koti, umjibu jaji vile ameuliza.
A judge is asking the accuser a question that they must answer the way they've been asked.
Na jaji anaruhusu kati ya mshtakiwa na mwenye kushtaki
And the judge has allowed between the accuser and the one who has been accused that they may ask questions.
waulizane maswali, na kila anayeulizwa ajibu.
And to anyone who is asked the question, they should answer.
Hakuna jibu bila maswali.
There is no answer without question.
Daudi alikuwa na maswali.
David had a lot of questions.
Daudi alikuwa na maswali.
David had a lot of questions.
Angalia maswali Daudi alikuwa nayo.
Look at the questions that David had.
Zaburi 42.
Psalms 42.
Zaburi 42.
Psalms 42.
Zaburi 42.
Psalms 42.
Bwana asifiwe.
Praise Jesus.
Bwana asifiwe kanisa.
Praise Jesus, church.
Nikasikia Mgogo anasema
I heard Mgogo saying,
watu wengine wanaweza wakadhania
some people would think they are loved by men, but it is not love.
anapendwa na wanaume, kumbe si kupendwa. Kumbe si kupendwa.
It is not them being loved.
Si kupendwa. Mgogo akasema hivi.
And then Mgogo say this.
Wacha nitakuja kwa hiyo Mgogo alisema. 40 Zaburi 42.
Psalms 42.
Zaburi 42
Psalms 42.
kuanzia ule mstari wake, kuanzia mstari wake wa pili.
As from verse 2.
Zaburi 42 kuanzia mstari wa pili.
Psalms 42 verse 2.
Inasema hivi. Tusomee pastor. Karibu mtumishi wa Bwana.
Nafsi yangu inamuonea kiu Mungu, Mungu aliye hai.
Naam.
Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu?
Mstari wa 3.
Machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku, pindi wanaponiambia mchana kutwa, yu wapi Mungu wako?
Naam. Sawa, haya ndiyo maneno Daudi alisema, Bwana umenijua.
These are the words of David as said.
Maana amesema kwenye Zaburi 42 mstari wa pili ya kwamba nafsi yangu inamuonea kiu Mungu aliye hai.
Because he has said in Psalms 42 verse 2 that my soul thirsts for the Lord. The Lord who lives.
Ni lini utakapokuja?
When will you come?
Nitakapokuja nionekane mbele zako.
When will you come that I may be seen before you?
Nionekane mbele za Mungu.
That I may be seen before the Lord.
Hebu tuende mstari wa 3. Mstari wa 3 akasema, machozi yamekuwa chakula changu mchana kutwa, pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako? Haya ndio mambo alikuwa anaambiwa. Anajifanya anaomba.
They are pretending that they are in prayer, Lord.
Yaani kumbe kuna watu sometime wanaweza akakuangalia ukiomba ukadhania wameguswa na uwepo wa Mungu uliobeba.
They are people. Sometimes they will look at you and pray. They have been touched by the presence of God you carry.
Kuna watu kumbe wanaweza kaa karibu na wao ukiomba, unaweza ukatembea na wao, si kwamba wanabarikiwa na maombi, wanakuona kama pretender, wanakuona kama unajifanya, wanakuona ni kama unapoteza wakati, wanakuona kama huna maana, wanakuona kama unapiga makelele.
They are people. They can sit near you when you pray. You can walk with them. Not because they are being blessed. They are seeing you as a pretender. They sing you as a pretender. They are seeing that you're wasting time. They see that you don't have anything, that you're making noise.
Lakini maneno haya yakafika masikioni mwa Daudi, akaingia kwa moyo wake, akasema, Bwana, machozi ya mtu wa Mungu, mtu kusema machozi yamekuwa chakula, ina maana kuna kipindi angeingia kwenye maombi anashinda kuomba.
But these words, they go to the ear of David, and it got into his heart. And he said, Lord, people of God, somebody to say that tear has become food. There's a time they will go to prayers. They cannot pray.
Yani ule uchungu na ule mzigo alionao.
The pain that they have and the burden that they have.
Ndio maana kwenye mstari wa kwanza anasema, kama ayala anavyoitamani mito ya maji, roho yangu yamuonea Bwana shauku.
That's why in verse 1 it says, as the beer pants for the stream of water, my soul pants for you, God. Just like the beer,
Kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu yamuonea shauku, e Mungu.
as the beer pants for, that is my soul beats for you, Lord.
Ya kuonea shauku, e Mungu.
My soul beats for you, O Lord.
Yaani alikuwa na kiu. Yaani kuna wakati unaingia kwenye maombi kwa sababu ya uwepo wa Mungu na ile nguvu ambayo Bwana ameachilia, unazama kwenye maombi.
There is a time you get to prayers because of the presence of God and the power that the Lord has released. You get deeper to prayers.
Kuna wakati mtu analia si kwa sababu ya shida, si kwa sababu ya matatizo, hapana.
There is a time somebody cries, not because of the trouble, not because of the problems.
Yaani kuna nguvu imeshuka, anashindwa kustahimili, anashindwa kuongea, unashindwa kutamka, unatoka tu na machozi.
There is the power that has got into them. They cannot hinder themselves. They cannot utter any word. You cannot utter any word. You just cry before the Lord.
Kuna vitu ukikumbuka mahali Bwana amekutoa, unatoa machozi peke yako.
They are things when you remember where the Lord has taken you from. You just tear off.
Ndio maana katika Warumi mlango wa 8 mstari wa 26 inasema hivi, hata kwa maana Roho wa Mungu hutusaidia kuomba, hatujui kuomba jinsi tupasavyo.
Just that's why in the book of Romans 8:26 it says, because the Spirit of God helps us in praying, because you do not know how to pray the way you're supposed to pray.
Warumi
Romans
8:26. Warumi 8:26 inasema hivi, kadhalika Roho naye hutusaidia udhaifu wetu, kwa maana hatujui kuomba jinsi itupasavyo, lakini Roho mwenyewe hutuombea kwa kuugua kusikoweza kutamkwa.
8:26 says this,
Yaani anatuombea. Kwa hivyo wakati unaona mtu Amezama anaomba, iwe ni katika tongues ama ni kwa lugha ya mama ama ni kwa Kiswahili ama ni Kizungu, yani anaomba analia.
that the Spirit prayed for us. Anytime you see a person that is deeper in prayer, be it in tongues, or maybe in their mother tongue, or maybe in Swahili, or they are using English, they are praying and crying before the Lord.
Na unakuta ya kwamba wakati mwingine unaisikia sauti yake lakini hausikii maneno.
Find that sometimes you hear their voice, but you don't hear what they are saying.
Kuna tofauti.
There's a difference.
Unasikia sauti ya kulia kwake lakini hausikii maneno.
You hear the voice of their cry, but you don't hear the word.
Huyo mtu amezama kwenye uwepo wa maombi, amezama kwenye maombi, amezama katika roho mpaka anashindwa kwa sababu udhaifu wa kibinadamu.
This person is deep, deeper in the presence of prayer, gotten deeper in prayer. They have gotten deeper in the spirit. They cannot utter their words.
Roho Mtakatifu anachukua nafasi.
The spirits take the chance and position.
Kuna vitu anatamka vyenye hauvisikii wewe, lakini Mungu anavisikia.
There are things that they are uttering, things that you cannot hear, but our God hears them.
Unaona mtu anatetemeka, anamwaga machozi, anamwaga kamasi, hasumbuliwi na maombi ya namna hiyo.
You see somebody they are crying. The prayers of that kind, the people of like that kind are very dangerous.
Watu kama hao ni hatari, ni moto wa kuotea mbali. Watu kama hao usicheze na wao.
People like that, do not joke with them.
Unaweza kauka ukitembea, unaweza kauka ukiwa umekaa.
You can die when you're sitting.
Usiguse watu kama hao.
Do not touch people like those.
Yaani amezama, Roho anachukua nafasi, anaanza kuomba ndani yake.
They are gotten deep. The Spirit takes the position. They start praying in them.
Ni Roho anaomba, sio yeye.
It is the Spirit praying in them.
Ni Roho anaongea, sio yeye.
It is the Spirit speaking, not them.
Sema amina.
Shout amen.
Hatujui kuomba jinsi tupasavyo.
We do not know how to pray, but the Spirit helps us in groaning that cannot be uttered.
Roho hutusaidia kwa kuugua kusikuweza kutamkika. Yaani kuna vita huweza katamka, lakini kwa msaada wa Roho Mtakatifu vinatamkika.
There are things that they cannot utter, but by the help of the Holy Spirit, they can utter them.
Kuna mambo anatamka kwenye maombi, akimaliza maombi ndio watu hata wanamwambia, unajua ulipokuwa unaomba ulisema hivi.
There are things that they utter in spirit. When they are done, there are people will tell them, when you pray, you say this, and they don't know.
Hata mimi ulisema hivi. Anaongea vitu ambavyo mpaka watu anashangaa, si yeye, ni Roho Mtakatifu.
They spoke things that it is the Holy Spirit in them.
Na watu kama hao wakifika kiwango kama hicho wanaombaga maombi ya kinabii.
And people like those, when they get to a level like that, they pray prophetic prayers.
Maombi ya kinabii.
Prophetic prayers.
Watu wale huomba maombi ya kinabii.
The people pray prophetic prayers.
Maombi ya kinabii ni haya, ni yale mtu anaomba akitoa unabii.
Prophetic prayers are these kind of prayers. A prayer that people pray, prophesying.
Unajua kutoa unabii, anaomba akitabiri akisema, Bwana asema huyu nitamuinua, Bwana asema kanisa hili nimeliinua.
When you're prophesying, they are praying and prophesying. The Lord said, this church I'm uplifting.
Na unasikia tena amegeuza, ametamka kitu kingine, Bwana asema hamtalia tena.
You hear them uttering something, but the Lord says you not cry no more.
Unasikia anasema asante Bwana kwa sababu watu wako watalia tena.
They will say, thank you, Lord, because your people will not cry.
Asante Bwana kwa sababu naziona ndoa, naona ndoa, naona watu wanafungua biashara.
Thank you, because I see marriages. I see people opening business.
Maombi ya kinabii.
Prophetic prayers.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Natangaza Bwana kujibu.
I declare that the Lord will answer.
Ninanena usiku wa leo, natangaza majibu ya watu, majibu ya ndoa za watu, majibu ya biashara, majibu ya masomo.
I speak that tonight. Your answers of people, the answers of your marriage, the answers of your education.
Watoto wetu ambao wamekalia mitihani, natangaza ya kwamba wanatoka na matokeo mema.
Our children that are sitting for exam, we declare that they are coming out with good results.
Natangaza ya kwamba hawatafeli mitihani yao, watapita mitihani yao.
I declare that they will not fail the exam. They will pass the exam.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Ndio
Yes.
kushukuru.
Thanking the Lord.
Sema kushukuru.
Just declare thanking the Lord.
Haya wastahili Roho Mtakatifu.
You're worthy, Holy Spirit.
Haya ndiyo maombi.
These are the prayers.
Haya ndiyo mambo alifanya Daudi akasema,
These are the things that made David to say, Lord, I bless you because you've given.
Bwana nakushukuru maana umejibu. Maana watu walikuwa wanasema mengi mpaka machozi.
Because people are speaking a lot.
Si kama ulishafikia kiwango wewe ukiingia kwa maombi hivi,
I don't know if you've gotten to a point when you just get to prayers.
yani kuna watu wanaletwa, unasikia ombea huyu, yani unajikuta tu unataja fulani, yani unaomba yani unasikia ni kama tunaweza paa, mwili unakuwa mwepesi, yani koo yako haung'ang'ani, haung'ang'ani sauti kutoka, yani unasikia unaomba mpaka unaona hata wakisema sasa imetosha, ama mwimbaji mwenye alikuwa anaongoza nyimbo za maabudu aliyoingiza kwenye maombi, basi ameweka wimbo wa kuwatoa kwenye maombi.
There are people approach your mind. You just feel you mentioning names of people. You pray, you feel like you can fly. You are not straining anymore. You don't strain your voice to come out. You pray. When they say now it's over, when the one who was leading the worship songs that led them into prayers, he has put a song to put them.
Wewe unasikia tu bado kuendelea, lakini kwa sababu Roho wa Bwana ako na kiasi, unasikia ndani yako sauti inaanza kupungua pole pole.
You just feel like continuing in worship, but because the Spirit has self-control, you feel your voice lowering.
Tayari Roho Mtakatifu anakugeuza vitu ambavyo ulikuwa unaombea, unaanza kushukuru, unaanza kumwambia Bwana asante, Bwana pokea utukufu, Bwana pokea heshima, Baba nashuka miguuni Pako unajikuta umepiga magoti, unajikuta umelala chini kwa floor.
Already the Holy Spirit is changing the way the things you're praying for. You start thanking the Lord. You start telling the Lord, thank you. Lord, receive all the glory. Lord, receive all the honor. Lord, I humble myself before you. You find yourself kneeling down. You just lay prostrate.
Wengine wanakushangaa vile umevaa smart na unalala chini uko na nguo nzuri, lakini Mungu uliyebeba ni zaidi ya nguo zile uko nazo.
Some people are wondering the way you are smartly dressed and you're laying down. The Lord that you carry is more than the clothes that you have.
Watu wanaona nguo, we hauoni nguo.
People are seeing the clothes, but you don't see the clothes.
Unahisi uwepo wa Bwana, unahisi nguvu za Mungu.
You feel the presence of God. You feel the power of God.
Wakati wa Suleimani alipojenga hekalu akamaliza, akajenga madhabahu, akatoa sadaka juu ya madhabahu.
During the time of Solomon, when he built the altar and he was done, he built the altar and he gave out an offer over the altar.
Suleimani akaanza kuomba.
Solomon started praying, and when the glory of God came down, the Holy Spirit says, even the priests, the pastors,
Utukufu wa Mungu uliposhuka, maandiko matakatifu anasema mpaka makuhani, yani wachungaji, wakashindwa. Makuhani wanasimamia wachungaji,
the priests are standing for the pastors.
wakashindwa kufanya ibada.
They weren't able to do service.
Mtu wa Mungu, uwepo wa Mungu ukishuka kwenye maombi, ukishuka kwenye maombi, ungwana utakaa kando.
People of God, when the presence of God comes down in prayers, when the presence comes down in the intercession, you will take out anything that you have.
Watu waliokuwa waoga kwa sababu ya nguvu ya maombi, kwa sababu utukufu wa Bwana, unashangaa wamepata ujasiri, wanatoa sauti.
The people that were afraid because of the power of prayers, because of the glory of God, you're wondering they're courageous. They are moving sound.
Unashangaa watu waoga, akisimama mbele za watu anaongea, hangeweza hata kutoa matangazo, hata angeweza kuongea, hata ushuhuda peke yake hawezi.
You're wondering the people are afraid. When they stand before people, they cannot even speak. They can't even speak. Even just a testimony they cannot give.
Lakini uwepo wa Mungu ukishuka, oh, vitu vinabadilika.
But when the presence of God comes down, the things changes.
Mwambie Bwana katika jina la Yesu.
Just tell the Lord in the name of Lord, in the name of Jesus, I worship you, Lord, who is in heaven.
Sema Bwana katika jina la Yesu, na kuabudu Mungu uliye mbinguni, na kusihi Bwana wa uzima, yeyusha moyo wangu, yeyusha akili yangu, yeyusha mawazo yangu, yeyusha mwili wangu Bwana, ukufanyie ibada takatifu, ibada iliyojawa na nguvu zako, ibada iliyojawa na neema.
I thank you, Lord of life. Just melt my heart, melt my mind, melt my mind, melt my body, O Lord, that it may do a holy service, a service that is full of your power, a service that is full of grace.
Oh, sema Baba, ijulikane kuna Mungu uliyeziumba mbingu na nchi, uketie mahali pa juu.
Declare that, Lord, let it be known that there is God, the God who created the heavens and earth, the one who sits high, receive all the glory, the Lord who answers prayers.
Pokea utukufu Bwana Mungu unayejibu. Hebu soma pasta hiyo 42 mstari wa 3.
Read Psalms 42.
42 mstari wa 3.
Psalms 42 verse 3.
Ayubu 42 mstari wa 3.
Machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku, pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako?
Hey. Yaani machozi jamani.
Tears.
Yaani unakula machozi.
They eat their tears.
Yaani unaomba, ukija kumaliza uso wako umeloa maji.
You pray. When you're done praying, your face is full of tears.
Huyu mtu ambaye akisema machozi amekuwa chakula, ni kumaanisha kwamba kuna kipindi watu walifurahia aibu yake.
These people are saying that there is a time people enjoy their shame, the things that they are going through.
Vitu anavyopitia kwao ni kicheko, lakini kwake ni maumivu.
It is a laughter to them, but to them is pain.
Ushakutana na watu ambao akikusaidia kila mara akitembea ni wewe, akiingia mahali fulani ni wewe, anaambia watu vile alikusaidia.
Have you ever met with people when they help you? Anywhere they walk, it's about you. When they get to a place, it's about you. They telling people how they helped.
Kama si yeye haungevaa hiyo nguo, kama si yeye hiyo nyumba ingelipwa, kama si yeye huyo mtoto angesoma, kama si yeye hiyo kiatu ungevaa.
If it is not for them, you will not be dressed in that clothes. If it is not for them, that house will not be paid. If it is not for them, that child will not go to school. If it is not for them, that you not put on that shoe.
Daudi alipitia mambo kama hayo.
David went things like those.
Kumbuka wakati amefuata ndugu zake, ametumwa na baba yake aende akaone ndugu zake, awapelekee chakula.
Remember the time he was sent by the to go and look at his brother that he may take food to them.
Kufika pale wanamwambia, tunakujua kimbelembele chako, umeachia nani kondoo?
Getting there, they tell, we know that you are not a good person. Where have you left the sheep?
Mbona umekuja kuangalia vita?
Why have you come to look for the battles?
Yaani hawamuoni kama askari mwenzao, wanamuona kama backbencher.
They don't see as their fellow member. They are seeing them as a backbencher.
Kama backbencher amekuja kuketi aangalie vita.
As a backbencher. Coming to sit that they may look at how they are fighting.
Umeachia nani kondoo?
Who are you left the sheep with?
Tunakujua kimbelembele.
We know you.
Mbona kondoo umeachia nani?
Where have you left the sheep?
Kuna watu kama hao wakikuona katikati yao wameona kisirani.
There are people like those. When they see you in the midst of people, when you just knock, when you appear at the gates, already they have translated it.
Yaani ukibisha hodi, ukitokelezea kwa gate, tayari wameshakutafsiri. Wanajua umeletwa na unga, umeletwa na kukopa pesa.
They know you've been brought, they've been brought for asking for.
Tayari wanajua umeletwa na matatizo.
They already know your problems have brought you there.
Washakutafsiri tayari. Tayari wakiona mwanao wanajua nyumbani kwao hawajakula, ameletwa na kukula hapa.
When they see children, they know that they've not taken supper.
Washakuona mpaka wanajua rangi za nguo zako.
They've already seen you. They also know the color of your clothes.
Hata akipita mwingine
When any other person passes, they just talk to each other and they say,
amepita, unasikia anapenda yellow kama Mkamba,
they love yellow as Kamba people.
anapenda yellow kama Mkamba, anapenda orange kama chama cha ODM.
They really love color yellow as Kamba. They love orange as the people from ODM.
Wanakujua yani, wanakubandika.
They know you.
Yani akikuona tu hivi washakutafsiri.
Ukifikia mahali kama hapo, haya ndiyo mambo unatakana kuomba.
When you get to a place like that, these are the prayers that you're supposed to pray.
Yale mambo yenye watu wanaongea, kile watu wanaongea kuhusu wewe, hicho ndicho unatakana umwambie Bwana.
The thing that people are speaking, whatever people are speaking about you, that is what you're supposed to tell the Lord.
Ndiyo akijibu utajua Bwana amejibu.
That when he answers, you know that the Lord has answered.
Haya ndiyo mambo alifanya Daudi, akasema Bwana nakushukuru maana umejibu.
These are the things that men, because you've answered me.
Maana kuna wakati machozi yalikuwa chakula.
Because there is a time my tears were food.
Kama ni asubuhi yamekuwa breakfast.
If it was in the morning, it was breakfast.
Kama ni mchana imekuwa chakula cha mchana.
If it was during the day, it has become lunch.
Kama ni usiku yamekuwa chakula cha usiku.
If it is over the night, it has become the supper.
Mtu wa Mungu,
Servant of God,
pindi wanaponiambia mchana mzima, ina maana hakuna mtu anamtia moyo.
when they tell me the whole day, it means there's no one to comfort him.
Watu wote anakutana na wao, maneno yao ni ya kuvunja moyo, maneno ya kukwaza, maneno ya kukejeli, maneno ya dhihaka, wanadhihaki, maneno ambayo ya kujichukia.
Anyone that they meet, they are making them to lose hope. Words to offend them, words that are offending them, words that are offending them. They are being offended. The words that they are was the hated words.
Nani alimwambia azae?
And they tell them who told them to give birth?
Wanasema nani alimwambia azae?
Who told them to give birth?
Kama alijua hawezi kusomesha, kama alijua hawezi kuwapikia, kama alijua hawezi.
If they knew they cannot take the children to school, if they cannot cook, if you knew that we have seen even in the wedding committee, a young man has brought wedding.
Tumeona hata kwenye vikao za maharusi, kijana ameleta harusi anataka kuoa, unasikia watu wanasema nani alimwambia ajipange kuwa hana pesa?
People start saying, who told them to marry early?
Mbona hakutafuta pesa?
Why did he do not look for money?
Lakini Mungu ni nani?
But who is our God?
Kuwa na pesa hakuna pesa, lazima watu wanaoa tu, lazima ndoto yao inatimia.
Having money, no money. People who will get married, their dreams will be fulfilled.
Daudi aliambiwa, na watu wameambiwa, mbona azae watoto wengi?
David was told. The people have been told, why do they not give?
Mbona azae kama panya?
Why are they giving birth?
Mbona azae kama panya?
Why do they have so many children?
Nani alimwambia bebe mimba?
Who told them to carry the pregnancy?
Alibebea mimba nani?
Who did he carry the pregnancy?
Siaulize aliyemweka mimba, siaulize aliyemzalisha.
Who did he should go back? That he should ask the one who gave him the pregnancy.
Sijui kama kuna mtu ambaye ushafitia mambo kama hayo.
I don't know if there's a person. You have had things like that.
Wengine wanaambia amezaa watoto kana kwamba amepatiwa contract ya kuzaa.
They have given birth to so many people as if they have a contract.
Kama amepewa contract ya kuzaa.
It's as if they have a contract of giving birth.
Watu wanaongea.
The people are speaking about, and David was spoken to.
Wanaongea. Daudi akaongeleshwa. Sijui umeongeleshwa nini kazini.
I don't know what people are spoken about you.
Sijui umeongeleshwa nini na brother yako.
I don't know what your brother spoken to you about.
Sijui umeongeleshwa nini.
I don't know what people are spoken to you about.
Nishasikia mtu mwingine anaambiwa
I have heard some people being told they threw a child
walitupa mtoto wakalea nyumba ya mtoto.
and then they took care of the house.
Nishasikia mtu anaambiwa hivyo.
I've heard the people,
Walitupa mtoto wakalea nyumba ya imagine.
they threw the womb and they took care.
Tena ni mzazi anaambia mwanae alitupa mtoto akalea nyumba ya mtoto.
And it was a parent telling the children they threw a child and they're taking, the reason is this.
Sababu ni hii. Huyu anayeambiwa ni nyumba ya mtoto hajasoma.
The one who's being told they are not learned.
Wale wenye wamesoma ndio watoto. Imagine.
To the people who are learned are the children.
Alafu vile Mungu ni mwaminifu.
And the way God is faithful
Yule mtoto waliyemdharau leo hii maisha yake ndiye amekuwa baraka kwa ile familia.
for the children that they despise, today their life is the one who has become a blessing to the family.
Mzazi anaambia mwanae alitupa mtoto akalea nyumba.
The parent is telling the
Na ashukuriwe Mungu, hakuna mtoto bila nyumba ya mtoto.
blessed be to the Lord. There is no child without the womb.
Hakuna mimba bila nyumba ya mtoto.
There is no pregnancy without the womb.
Kwa hivyo kiunabii huyu anaitwa nyumba ya mtoto ndiye aliyebarikiwa.
So prophetically, this one who is called the house is the one who was blessed.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Kuna watu wana maneno.
There are people who have so harsh words.
Kuna watu wana maneno.
They have so many harsh words.
Kuna watu wana maneno.
They have harsh words.
Kuna watu wana maneno.
There are people who have harsh words.
Wakiona tu group imefunguliwa, hata kama ni ya harusi, wanajua ni ya matanga, wametuweka tuwachangie matanga.
When they see a group that, even if it's a group, a wedding, they have put us so that we may contribute to them.
Na Mungu anasababisha maneno yanafika kwa masikio yenu.
And the Lord makes the words to get to your ears.
Kuna wakati unakuja Mungu atawajibu katika jina la Bwana.
There is a time that comes. The Lord will answer them in the name of Jesus.
Mungu atajibu. Sema haleluya.
The Lord will answer. Shout hallelujah.
Usiache kuomba.
Do not stop praying.
Usiache.
Do not stop praying.
Amejibu atajibu, usiache.
He has answered your prayers. He has not answered your prayers.
Amekuja hajakuja, usiache.
He has come to you. He has not come.
Kama vile mtumishi wa Bwana ametangulia kusema kwenye madhabahu ya kwamba mtu wa miaka 38
Do not stop praying. Just the way the servants of God has just said that a person of 38 years
alikaa katika birika
is sat at the kettle for 38 years waiting to get healed.
miaka 38 akisubiri kupona. Maana kuna wakati malaika angekuja anatibua maji.
Because there was a time the angel will come. He will come and stir the water.
Jamaa amekaa pale miaka 38 hana mtu.
The man was just seated for 38 years. Does not have anyone.
Kiwete wa watu wako hapo, hana mtu.
The lame person is there. They don't have a person.
Lakini siku moja kufumba na kufumbua, vitu vikabadilika.
But one day, opening and closing the eyes, and things changed.
Aliyekuwa kiwete jamaa akasimama na akatembea.
The one was a lame person. The man stood And walked.
Maana alivumilia.
Because just endure in whatever that they are speaking, let it not take you out of the path or not out of your vision.
Vumilia kwa chochote ambacho wanaongea, kisikutoe kwenye malengo wala kwenye maono yako. Simamia imani, Jehova atatenda katika jina la Yesu.
Just stand firm in faith. Jehovah will do something in the name of Jesus.
Sema amina.
Shout amen.
Kuna mtu amelia machozi katikati yetu hapa?
Is there anyone who has cried, has ever cried?
Umelia machozi? Umelia?
Have you ever cried?
Yaani unalia mpaka unashindwa kukula.
You cry and you cannot eat.
Kuna mtu analia kwa furaha, kuna mtu analia kwa vitendo.
The person who can cry because of joy and happiness.
Yaani watu wanakufanyia madharau mpaka unaona wazi
People have despised and you see it clearly.
wazi.
You see it clearly.
Yaani wanaongeleshana wale wana uwezo, wanaongeleshana wale ambao ni level yao, wewe si level yao, huwezi ongeleshwa na wao.
The people who have the power and capability, they speak to people that are of their levels.
Mungu akuinue katika jina la Bwana.
May the Lord uplift you in the name of Jesus.
Mungu akupatie majibu wewe.
May the Lord give you answers in the name of Jesus.
Sema amina.
Shout amen.
Tunaongea kuhusu habari ya nini? Ya maombi.
We are speaking about the secret of prayers.
Siri ya nini? Siri ya maombi.
The secret of prayers.
Cha mwisho kile kilifanya
The last thing
Daudi amshukuru Bwana,
that David will thank the Lord.
kile kilifanya Zaburi 25, Zaburi 25,
Psalms 25, Psalms 25,
kilichofanya Daudi, Zaburi 25,
Psalms 25,
25 mstari wake ule wa pili.
verse 2.
E Mungu wangu, nimekutumaini wewe, nisiaibike. Adui zangu wasifurahi kwa kunishinda.
Asante. Jambo lingine lilifanya Daudi amwambie Bwana asante
Another thing that made David, that will tell the Lord, thank you.
kwa kujibu
Thank you for answering my prayers.
ni roho ya aibu. Sema roho ya aibu.
The spirit of shame.
Akasema Bwana, Mungu wangu, nimekutumaini wewe,
He said that, Lord, oh my God, I've depended on you,
nisiaibike, adui zangu wasifurahi kwa kunishinda.
that I may not be put to shame, that
Yaani adui wasifurahie aibu yake kwa sababu ya kushindwa.
the enemies will not be overjoyed because of him being defeated.
Kumbe wakati unashindwa, kuna watu wanafurahia kushindwa kwako.
When you are defeated, there are people that enjoy your defeat.
Wanasema alikuwa na jiringa, alikuwa anasema na biashara, kalisema mtoto anasoma, kalisema mtoto ako university, kaliringa mtoto ako form 4 anamaliza, ametoka na E, ametoka na D, wanafurahia.
They say he was boasting a lot. They were speaking to their business. Their child was going to school. Their child was in the university. Their child was in the form 4. He has come out with an E grade, with a D grade. They are enjoying.
Ameacha shule, wanafurahia.
They have left school. They are enjoying it.
Daudi alipogundua kumbe unaposhindwa kwenye area yoyote ile, unaposhindwa mahali popote, unaposhindwa sehemu yoyote ile, ni furaha kwa watu wengine.
But when David knew this, when you're defeated in any area, when you're defeated in any area, when you're defeated in any area, it is their joy to other people.
Wanafurahia biashara yako ikiisha, wanafurahi ameshindwa na biashara.
They are enjoying it. When your business is over, they enjoy it because you're defeated.
Wakati uchumba umeharibika, wanafurahi uchumba umeharibika.
When you're in relationship, they are enjoying it that your relationship is no more.
Wakati ndoa imeharibika, wanafurahi ndoa imeharibika.
When your marriage is, they are enjoying that your marriage is not there.
Wakati umejenga nyumba imekwama, wanafurahi nyumba imekwama.
When you build a house, they enjoy that you're not building your house.
Wakati umekuwa mgonjwa, wanafurahi nikagonjwa.
When you're sick, they enjoy that you're sick.
Wakati umenunua gari imekwama, umeshindwa na pesa mafuta, wanafurahi kama shinda kuweka mafuta kwa gari.
When you buy a car and it's stuck, you cannot fuel your car. They enjoy because you cannot fuel your car.
Ninakuombea katika jina la Bwana, hawatafurahia aibu yako.
I am praying for you in the name of Jesus. They will not enjoy your shame.
Natangaza kama mtumishi wa Mungu, natangaza usiku wa leo, unapomaliza mwezi, unapoingia Novemba, roho ya aibu ipite mbali na wewe.
I declare the servant of God. I declare tonight, when you're ending the month, when you're getting to November, the spirit of shame will pass far from you.
Natangaza roho ya aibu iende mbali na maisha yako.
I declare the spirit of shame that will go far from your life.
Roho ya aibu iende mbali na watoto wako.
The spirit of shame that will go far from your children.
Tunaondoa roho ya aibu, tunaondoa roho ya aibu, tunaondoa roho ya aibu.
We are taking away the spirit of shame. We are taking away the spirit of shame. We are taking away the shout hallelujah in the name of Jesus Christ.
Sema haleluya katika jina la Yesu. Anasema, Mungu wangu, nimekutumaini wewe, nisiaibike.
Says, oh my Lord, I put my trust that will not be put to shame, because he knew
Maana aligundua bila kumtumainia Mungu.
without him trusting the Lord,
Kumtumaini Mungu ni kumtegemea Mungu.
we trusting in the Lord is depending in the Lord.
Bila kumtegemea Mungu, bila kusimama na Mungu, aibu iko mlangoni.
Without him depending on the Lord, without him depending on God, The shame is at the door.
Nataka niambie mtu usiku wa leo, ushindi wako hauna marafiki.
I want to tell somebody tonight, your victory is not from your friends.
Amani yako haina marafiki.
Your peace does not come from your friends.
Iko na Bwana Mungu wa majeshi aliyeziumba mbingu na nchi.
It is with the Lord of God hosts, the one who created the heavens and earth.
Iko na Bwana Mungu wa majeshi aliye jabali na mwamba wangu.
It is with the Lord. He is the rock of salvation.
Daudi akasema, Bwana ni mwamba wangu na jabali langu, wokovu wangu na ngome yangu.
David said, the Lord is my rock and my salvation. He is my salvation and my rock.
Natangaza Bwana kuwe ngome yako.
I declare that the Lord will become your rock.
Natangaza Bwana kuwe ngome yako.
That the Lord will be your rock.
Wakitaja magari, tunaitaja jina la Bwana.
When they mention cars, we mention the name of the Lord.
Wakitaja farasi, tunataja nguvu za Mungu.
When they mention horses, we mention the power of the Lord.
Tunataja damu ya mwana kondoo, tunataja Roho Mtakatifu, tunataja damu ya Bwana Yesu, tunataja malaika wa Bwana.
We mention the power. We mention the Holy Spirit. We mention the blood of Jesus. We mention the angels of the Lord.
Sema haleluya.
Shout hallelujah.
Anasema nisiaibike.
He said that I may not I'm praying for you as a servant of God, that every spirit of shame, may the Lord wipe it away from your realms.
Ninakuombea kama mtumishi wa Mungu ya kwamba kiroho ya aibu Mungu aifute kwenye anga yako. Wanaoketi vikao kuandaa aibu, tunawageuza ikawarudie katika jina la Bwana.
The people that sit for about meeting to pray, we are sending the shame back to them.
Aibu ya familia, aibu ya ukoo, aibu wanasema tutaona mtoto ataendaje college.
The shame of your family, the shame of your family, the shame that will see. How will your children go for college?
Kuna watu wameenda college wakiwa kazini,
There are people who are going to college and they are working.
wamejisomesha tayari wakiwa kwa kazi, anajilipia school fees akiwa kazini.
They have educated themselves when they are already working. They pay for their school fees and they are employed.
Mungu si Abdalla, Mungu si Asmani, Mungu si Kamau, Mungu si Mogaka, Mungu si Mwang'ombe, wala si Mwangemi.
Our God is not Abdallah. Our God is not Asman. Our God is not Kamau. Our God is not Mogaka. Our God is not Mwang'ombe. And is not Mwangemi.
Mungu ni Mungu wa mbinguni aliye hai.
Our God is a God of heaven who lives.
Mungu si Monene, Mungu si Omwami yule wa Western.
He is not Munene. Our God is not Omwami. Our Omwami from Western.
Natangaza ya kwamba Jehova Mungu aliye mbinguni afute roho ya aibu, vue vazi la aibu.
I declare that Jehovah the Lord who lives, that he may take away the spirit of that he may take away the We are taking away shame, the spirit of shame.
Tunaondoa roho ya aibu. Natangaza roho ya aibu, tunaondoa roho ya aibu katika jina la Yesu Kristo.
We are taking away the spirit in the name of Jesus Christ.
Ndio roho ya aibu.
Yes, the spirit of shame.
Wapendwa, aibu ni kitu kingine. Aibu haijui elimu, aibu haijui miaka, aibu haijui miaka ya mtu, aibu haijui una ukoo mkubwa.
Shame does not know about your education. Shame does not know about your age. Shame does not know about your age. Does not know that you have a large family.
Na kama kuna watu wanaibisha mtu, ni watu wa nyumbani mwake.
If there are people that are ashamed, they are people from the same house.
Maandiko yanasema adui za mtu ni wale wa nyumbani mwake.
The scripture says the enemy of people, they are the people of their own house.
Mungu akutenge na watu ambao ni pretender.
May the Lord disconnect you with pretenders.
Mungu akutenge na watu wamevaa ngozi ya kondoo.
May the Lord disconnect you with the pretender.
Mungu akutenge na watu wanajifanya na kupenda kumbe ndume na kuwili.
May the Lord disconnect you with people who pretend to love.
Ninaamuru nguvu ya Mungu kutenge na wao kama upepo uliomtenga Elia na Elisha.
I declare that the power of the Lord will disconnect you as wind that disconnected Elijah and Elisha.
Ninaamuru nguvu ya Bwana iliyotenganisha Elisha na Elia ikakutenge kwa damu ya mwana kondoo, ikakutenge na wao, ikakutenge na wao, ikakutenge na wao katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
I declare the power of God that disconnected Elisha and Elijah, that it may disconnect you in the mighty blood, that it may disconnect that it may disconnect you, that it may disconnect you them in the name of Jesus Christ.
Mpe Bwana makofi kama unabarikiwa.
Give the Lord a hands of applause if you're being blessed.
Mpe Bwana makofi kama unabarikiwa.
Give the Lord a hands of applause if you're being blessed.
Sema maombi.
Prayers.
Nimezungumzia habari ya kushukuru. Sema kushukuru.
I have spoken about thanksgiving.
Sema Baba,
Declare that, Lord,
kufikia hapa Mungu wa mbinguni.
from here, Lord of heavens.
Kwa kwenye kushukuru
So in thanksgiving,
unaweza shukuru hata kwa kuimba.
you can thank the Lord even through singing.
Yeah. Wimbo tu.
Just by a song,
Wimbo tu wa shukrani.
a thanksgiving song.
Asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana,
Asante Bwana,
asante Bwana.
asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Te jaza mzee. Nina shukuru
Ninashukuru, ninashukuru, ninashukuru
nina kwa wema wako,
kwa wema wako, kwa wema wako, kwa wema wako.
wako, kwa wema, kwa wema Kaniokoa,
Kaniokoa, kaniokoa, kaniokoa.
kaniokoa, kanisamehe,
Kanisamehe, kanisamehe, kanisamehe.
kanisamehe, Bwana ananijali, nijali, ananijali.
Ananijali, ananijali, ananijali.
Bwana kanipa roho,
Kanipa roho, kanipa roho, kanipa roho.
Bwana kanibariki,
Kanibariki, kanibariki, kanibariki.
Bwana mwenye huruma, mwenye huruma, mwenye huruma,
Mwenye huruma, mwenye huruma, mwenye huruma. Asante Bwana,
asa
asante Bwana, asante Bwana, asante Bwana.
Bwana, asante
Tunakupenda,
tuna penda, tuna Miss Kiptoo.
tunakupenda, tunakupenda, tunakupenda. Pokea sifa, Bwana sifa, pokea
Pokea.
sifa. Uinuliwe, Bwana liwe, uinuliwe, uinuliwe.
Zaburi 71:22.
Psalm 71.
71:22 inasema, nami nitakushukuru kwa kinanda. Ndio tunafanya sasa hivi. Kwa hivyo kwenye kushukuru unaweza ukamshukuru Bwana kwa kuimba.
So in thanksgiving, you can thank the Lord by singing.
Unaweza ukashukuru Bwana mcheza vyombo, yani hauimbi lakini akili yako umeichuni, iko ndani ya wimbo, unacheza melody ya wimbo fulani,
You can also thank the Lord as you don't sing, but your mind is tuned. It is in the song. You are playing the melody of a certain song.
unacheza wimbo wa shukurani tu.
You are playing a thanksgiving song.
Daudi akasema kwamba nitakushukuru Bwana kwa kinanda, kwa sababu alikuwa mwanamuziki.
I will sing unto the Lord because he used to play harp.
Daudi alikuwa mwanamuziki, alikuwa mwanamuziki, alikuwa mtunzi wa nyimbo za taifa la Israeli.
He was a great musician. He used to compose songs of the nation of Israel.
Akasema nitakushukuru kwa kinanda, kwa kweli yako.
And he said, I will thank you by your truth.
Yani anashukuru kwa kweli, si kwa kudanganya.
He's thanking the Lord in truth, not in lies.
Kwa hivyo ina maana kwamba kuna watu anaweza imba wimbo wa kushukuru, anaweza omba maombi ya kushukuru, lakini kumbe kwa sababu amesukumwa.
So it means that there are people, they can sing thanksgiving. They can pray thanksgiving prayers. But because they've been pushed, they sing because people are singing.
Anaimba kwa sababu watu wanaimba, anafanya kwa sababu watu wanafanya. Lakini Daudi anasema kutoka ndani ya moyo wake, shukurani inayotoka ndani ya moyo imejaa mafuta.
They are doing because people are doing. But David says, in this own heart, a thanksgiving that comes from the heart, it is full of anointing.
Hata Mungu akikuangalia, kuna vitu umeviombea hajafanya, anatenda kwa haraka.
Even when the Lord looks at you, there are things you pray for them and not done. He does it quickly.
Akasema, e Mungu wangu, nitakuimbia wewe kwa kinubi.
He said that, oh my Lord, I will sing unto you in the harp.
Kinubi bado ni ala ya mziki.
It is a form of music.
Hii sasa tungelikuwa na mtu wa solo guitar, anamwabudu Bwana kwa kinubi.
Now if you have, they just worship the Lord in their guitar.
Kinubi, kinubi ni tofauti na kinanda.
A guitar is different from a keyboard.
Daudi anasema atamshukuru Bwana, atamwimbia Bwana.
They'll say we thank are people singing the names of politicians and they are being paid.
Kuna watu wanaimba majina wanasiasa mpaka wanalipo pesa, wanalipo pesa, anatunga wimbo wa mwanasiasa ili ajulikane.
They are being paid. They compose a song so that they may be known,
Ajulikane, atrendi, maana ameimbia mwanasiasa fulani, anapewa pesa, anatunga.
so that they may trend. Because they compose a song of a politician, they give him.
Lakini Daudi mwana wa Yese anasema nitakuimbia wewe.
But David, son of Jesse, said, I will sing unto you.
Na ndio maana hata wakati Sauli alikuwa anapagawa na mapepo, walikuwa wanaita Daudi.
And even when Saul was demon possessed, they used to call David
Sio Daudi aimbe nyimbo za Sauli, atunge Sauli vile wanatunga wimbo.
to sing the song. The way they are composing songs, we've even heard you'll get the songs.
Tumesikia hata sasa hivi kwa mtandao kingi utazipata watu wameimba kusifu wanasiasa, wameimba.
People have composed songs to praise the politician.
Wameimba. Lakini Daudi akachagua atamwimbia Bwana peke yake.
But David chose that he will sing unto the Lord.
Ataimbia wanadamu, atamwimbia Bwana.
He will not sing to the human beings, he will sing unto the Lord.
Na ndio maana wapendwa, tuliombee taifa la Tanzania kwa kile kinaendelea Tanzania.
And that's why, brethren, let us pray for the nation of Tanzania, for whatever that is happening in Tanzania, that the Lord will heal the nation of Tanzania.
Mungu aiponye nchi ya Tanzania. Wengi tumebarikiwa na nyimbo za waimbaji wa Tanzania.
So many people have been blessed with the composed of songs from Tanzania.
Wengi tumeomba Bwana niinue kama mwimbaji fulani.
Lord, uplift me as a certain minister from Tanzania.
Wengine tumewaalika kwa makanisa wakaja.
Some people, we've invited them.
Tumewaalika kwa makanisa yetu wakaja wakawa baraka.
We've invited them. They become a blessing to us.
Masaa kama haya hatujui Jumapili kama watu wataenda kwa ibada ama nini kitaendelea.
At this time, we don't know if Sunday people will go to church or what will happen.
Mungu aiponye Tanzania.
May the Lord heal Tanzania.
Na kwa sababu ya hiyo, watu waliposhikwa na hamaki, kila mwimbaji aliyesapoti chama fulani hakusapoti Mungu, wameenda wakifanya hasara.
And because of that, when people were got into trouble, every musician that supported a certain politics, he did not support Jesus. They went and did bad because they sang for that.
Maana aliimbia huyo mtu, alisifu huyo mtu, hakusifu Mungu, alisifu huyo mtu.
They praised that person. They did not praise the Lord. They praised that person.
Wameenda wakimwaga hasira, maana wana uchungu.
They've gone and taken their wrath because they are in pain.
Nini kitaponya?
When
Tukiinua usiku wa leo tumwambie Bwana wa majeshi, kumbuka taifa la Tanzania.
we uplift our hands and tell the Lord of all hosts, remember the nation of Tanzania.
Ukasema katika maandiko, ukiombea mji huo,
You said in the scriptures, when you pray for that nation, if that nation will be healed, if that nation will have peace, and you are going to have peace.
kama huo mji utapona, kama mji utakuwa na amani, nao utakuwa na amani. Watanzania ni Waafrika kama sisi.
The Tanzanians are Africans. Africans as us.
Watanzania ni wanadamu kama sisi.
Tanzania are human beings as us.
Tunapomwambia asante Bwana Mungu, kumbuka taifa la Tanzania.
When we are telling the Lord, thank you. Lord, remember the nation of Tanzania.
Kuna watu wamekuimbia, tuliposikia nyimbo zao tukatubu dhambi na makosa.
There are people who have sung for you. When we heard their songs, we repented of our sins.
Kuna kwaya Bwana, wengine wakaimba wakasema, funua neema yako, funua neema, marafiki zangu waione.
Their choirs, Lord. Some they sang and said, reveal your grace. Reveal your grace. So that our friends, reveal your grace, Lord.
Funua neema yako, marafiki zangu waione.
That our friends will see.
Funua neema Bwana, maana neema ikifunuliwa, watu wakiona neema wanapona.
Reveal your grace, Lord. Because when the grace is revealed, people will see the grace. They are healed.
Kwa hivyo usiku wa leo, ukiwa nyumbani,
So tonight, when you're at home,
ukiwa popote, unaweza mwambia Bwana kitu.
wherever you are, can you tell the Lord something?
Maana maombi hatuombi kwa sababu tuko kanisani peke yake.
Because the prayers, we don't pray because we are at the church, no.
Maombi unaweza omba mahali popote.
You can pray anywhere.
Na maombi si lazima ufunge macho.
And prayers, it is not a must for you to close your eyes.
Unaweza omba ukiwa unaangalia.
You can pray while your eyes wide open.
Bora unaweza kukontroli macho yako yasibebwe na vitu vile unaona.
Just so long as you can control your eyes, that you may not be carried with the things you see.
Tunafunga macho kwa sababu tuzingatie mambo ya mbinguni.
We close our eyes because that we should concentrate with the things of heaven.
Tunafunga macho kwa sababu kuna watu katikati, wakati mwingine katikati yetu wanafanya vituko, wanaweza tukosesha, wanaweza kutupoteza kwenye maombi, wanaweza fanya tukose kupokea.
We are closing our eyes because there are people who are in between us. They are doing jokes. They can make us to miss in prayer. They can make us to miss to receive.
Kwa hivyo unaweza omba ukifua, unaweza omba ukipiga pasi, unaweza omba ukipika.
So you can pray while you're washing clothes. You can pray when you're ironing. You can pray when you're cooking.
Vile Mungu na karanga hizi mboga, natangaza roho wa Bwana.
The way the Lord, I am cooking this kelp, I pray that the Spirit of God, they have told me they are sick.
Fulani ameniambia ni mgonjwa, akila hizi mboga Bwana, na tangazo ya mzima, huyo hajaokoka.
When they take this kelp, I declare that they are not saved.
Mungu, hii sima tunageuza sima iwe mwili wa Yesu.
Lord, this ugali, we are changing the ugali, that it may be the body of Christ.
Hii chai inapika iwe damu ya mwana kondoo.
That this tea I am cooking, that it may be the blood of Jesus.
Watoto wangu wakinywa, homa inaondoka, malaria inaondoka.
When my children take, sicknesses go away, malaria go away.
Watu wakinywa Bwana, amani itawale, amani itawale.
When people take it, peace will be found.
Kwa unaweza omba ukiwa unatembea, ukiwa umekaa, ukiwa umelala, bora unajua unaomba.
Peace will be found. So you can pray when you're walking, while you're seated, while you're asleep. Just so long as you know you're praying.
Ni sawa na mtoto anaweza ongea na baba yake amesimama, anaweza ongea amekaa, anaweza ongea wakiwa anatembea na yeye.
It is just as a child. The way they see their father standing, they can talk while they are sitting. They can talk with the father when they are walking.
Kwa hivyo maombi unaweza omba ukiwa kwa duka, unauza, unaongea, unamwambia Bwana, vile nimeuzia huyu, naituma kile nimemuuzia, na kigeuza kuwa magnet,
So prayers, you can pray while at the shop. You can sell while you're telling the Lord, while I am sending whatever sold to them. I am changing it to become a magnet.
kiwe smaku kuvuta wateja.
To become a magnet.
To draw customers.
kuvuta wateja.
To draw customers.
Umeuzia mtu mafuta, unasema anatangaza mafuta hayo, watu wataokoka, watu watakuja kanisani, watu watakuja hapa kunieleza matatizo yao.
You've sold oil to somebody. You declare that that oil, people will be saved. People will come to church. People will come here to tell their problem.
Unaambia mafuta na kutuma kila mwenye atakupaka kwa mwili wake, muongeleshe ya kwamba asijinyonge.
You're telling them oil I sent. Everyone that will apply them, just speak to them that they should not kill themselves.
Kwa Mungu kuna majibu, kuna matumaini, kwa Mungu kuna amani.
To our God there are answers. There is hope to our God. To our God there is peace.
Akipaka mafuta, usiku akilala na ota ndoto.
When they apply the oil, when that night they sleep, they have dreams that where this oil came, it is not from an ordinary place.
Hii mafuta mahali ilitoka si mahali pa kawaida. Kitu kinamwambia tu nenda kamweleze yule mtu, muulize hii mafuta alinunua wapi.
Something tells them, go and tell. To ask them where they bought the oil.
Anamwambia nilinunua kwa duka fulani, na amwambii ndoto aliota, na anakuja moja kwa moja mpaka dukani.
They just told, I bought it. They don't tell them about the dream. They come straight to the shop.
Akifika tu anaanza kukueleza matatizo anapitia, maana mafuta yametabiriwa.
When they get to the shop, they start telling you the problem they're going through. Because the oil has been prophesied.
Zile mboga unauza, zile mboga unauza, tomato zile unauza, vitunguu vile unauza, miwa unauza, watu wa salon, ukitengeneza mtu kwa saluni yako unatabiri, unatangaza vile atapendeza huko Bwana, maisha yake badilike.
The cars that you're selling, the tomatoes that you're selling, the onions that you're selling, the sugar cane you're selling, the people from Sun. When you make somebody's hair, you prophesy and declare the way they will look smart, that their life will be changed.
Na kumbuke ni kwa sababu hii salon, kupitia huyu wateja wakuja hapa
They will remember it is because of this, is through them, the customers who come
kumshukuru Bwana, kupitia kuimba, kupitia kuimba, oh, kupitia kuimba, kupitia kuimba, kupitia kuimba.
thanking the Lord through singing, through singing, through singing we are thanking the Lord. It is through singing, through singing.